Hey yo, what's up, Tribe Mates? I go by the name Cultures and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, episode 40. Tuko na the one amazing Bululu, yani umse
Episode 4.
Acha wewe bululu.
Bululu in the mix. Tuko na DJ Brownskin.
Tuko na the one and only
Ah, no DJ Brownskin. No, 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 no.
huu ni DJ, huu ni Brown Skin wetu wa jiji.
Yeah, Brownskin wa macha wazee.
2.0.
Brown Skin Junior.
Yeah. Okay, by the name I'm JR. Ya kitambulisho ni Stanley Kivuva.
Bana, unasikia
Stanley Kivuva.
Kivuva ama ni Mgamba.
Kumbe we Mukamba. We Mukamba.
Mugamba.
Yeah, from Macha. Yeah, by the way, karibuni sana hapa Gelian Hotel.
Wow.
Kabisa.
I'm here, I'm your host today.
Welcome.
Today's podcast is sponsored by Gelian Hotel Machakos.
Yeah.
Leo amesema nikunywe
Gelian Hotel Machakos.
Wamesema ukunywe sharubati. At least wamekuchanjia diet bwana.
something healthy for the body.
Something healthy for once, yeah?
For one. For one.
Si zile mavitu unashindanga kukunywa makali kila saa.
Yeah.
Unaona, you should at least try some cocktails.
Mokoro na kunywanga pure water. It's just water.
Pure water.
I'm just taking colored water.
Yeah, you can.
It's just color today.
Kaladota pia.
True.
Very nice. Welcome.
Uh-huh.
So
Welcome to the set, manze.
Ah, thank you, thank you, thank you. Yeah, it's a pleasure. I'm happy.
before tuendelee, mnakuwa na any relationship na Brown Skin ama like ya just mlipatana tu, ama mzee
Yeah.
Jibu swali.
wako alitembea ama mzee wake alitembea?
Jibu swali.
What happened?
Hatujaipatana, but everywhere I go, hata even the events I go, naweza sikia J Brownskin, lakini nikipinduka ni ile wako, si yeye, si yeye, si yeye.
DJ Bro. Oh, si
Ni ile tu nawambia, si mimi.
lakini wetu
Wana cooperate.
Karibu ujipate hapo hivyo ushakuwa celeb yani.
Yeah. Yeah.
siku hizi unaona najua wase wanakaa hivyo alafu wanajiintroduce ka reciprocal wa lookalike wa mtu
They are look alike.
Look alike why?
fulani. Hujafikiria hiyo idea na it's a business.
By the way, I can do that. By the way, nikivaa miwani na hiyo kofia, niende hapo,
Alafu chiki chiki 1
Bas.
nione kwa poster, hey, Brownskin, you're here.
2 1.
Ah, mimi naweza ingia hapo mapema mapema, nikunywe complimentary.
Kabisa. Unaingia competition pale. Nice by the way, uingie mapema.
Huyu kwanza huyu anaingia
Mapema complimentary yangu.
Yake.
Hey, alafu yeye akikuja anaambiwa, hey, but
mapema anakunywa Coptimera na analenga. You already too.
Si umetoka hapa?
you were here, you were here.
Bana jo.
Ah, jamaa alisha.
Hata siku imefika.
Ame overthink.
Kali.
Yeah. Yeah, you know I'm in the events, so
Wow.
So,
hizi mambo naelewa.
Kabisa, kabisa jo, kabisa jo.
Yeah.
It's a good one.
So tunataka tu dive in into your story manze, ndio itufikishe venye ulifika kama marketing director yani.
Yeah.
Huu
Mambo yako.
Not yet director, but I'm the marketing manager, not director yet.
ni marketer. You're the
But God, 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 Mungu, Mungu, saidia.
Saidia hapo.
Njia unaona ikiwa njia inaenda, nyota inaenda ikiwakawaka.
Yeah.
Oh.
Nyota itang'aa.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Huyu tunafaa tumwad kwa wale unaona ile list ya watu hawaachanangi na wasupa. Wako kila pahali na wasupa. Ama artist, ma artist hapa na pale, ma
Wewe.
Umekumbuka ma DJ pale, ma photographers hapo, Musicians, tuongeze saa marketers hapo.
MC, DJ, photographer. Sasa tutaongeza ma marketer. Sasa unajua kwanza.
Usiweke marketers. Marketers wanakuaga, okay, before pia ukuwa marketer kuna mtu sign off. Yeah, ukwe ndio hata uambiwe we umeshakuwa marketer. Oa kwanza.
Kuna mtu say no.
Oa kwanza.
Oh. Na marketer kazi yako by the way kumarket ama kupull the crowd.
Oh.
Unajua vya
Okay, marketer is in different ways. Even there's hiyo kupull crowds kwa events, even there's branding, there's a lot kwa marketing. Even in online, digital, kuna vitu mob on the marketing.
Zote ni marketer.
Yeah.
Wow.
Nice, nice, nice.
Now how would you say wase wakose, unajua juzijuzi Noni alikuwa amesema ile story fulani ya simulisikia ile ya ma DJ ya wa pull up the crowd.
Yeah.
Sijui unakumbuka
We kwanza we sasa uko hiyo
Okay, wacha
juu alikuwa
section.
sasa mimi hapo ndo sasa support system iliingilia sasa. Because it's true. Even me, when I come to decide, even the DJs will come, even in the events we have within the hotel, lazima we see if you have your fan base. Lazima your crowd.
Your crowd, the crowd you can pull.
So nyinyi mnataka crowd
Yeah, sana sana unapata mtu wa organic, ako na organic fans wake, hao ndio tunategemea. By the end of the day, mimi nisilipe mtu hapa 50K ama 100K and there's nothing I'm getting between that.
na amefanya size ngapi?
Hiyo siku lazima niuze pombe, lazima niuze rooms, lazima niuze food.
Food.
So all that lazima tuelewane na yeye. That's why unaona usiseme DJ anaenda hapo juu anajua kumix. Hiyo mambo ya kumix hiyo ilishaga. Sasa hii it's the crowd you can pull to that venue.
The crowd you can pull.
Yeah.
Kwa hiyo naona ma DJ wanakataa hiyo story sana.
But now ma DJ wamesema sasa nyinyi mnawaingililia.
Ati mnawapea kazi mingi.
Kazi ya DJ ni? Kazi ya DJ ni?
Kazi ya DJ, first of all, si ni kumix, eh? To make the event ikwe lively,
More
Lively.
si ndio?
lively, kuleta vibe.
Yeah.
Na ye ni entertainer pia.
Mimi na expect akipost hiyo poster hivi, ah, mi nishapata bookings, hey, reservations, nataka unieke meza moja hapo Black Label, hey, hiyo ingine nieke Martell, sijui nini nini.
Meza hapo
But hiyo siku hatu unaniambia tugoje hiyo siku ifike,
NSC zote zote.
Ndo wasi watakaa, wasi
tukwe hapo tu chef JR, anaitwaje, barman, nyama nimejaza pale, so tuko hapo tu na inzi tu tuko manzi,
bama. Na oh my. Na wale wasi wawili wako na kwa kuenda.
Ati mko hapo tu na inzi.
unasema mbona watu wako wapi, watu wako wapi? Yeah, kuna vitu mingi because by the end of the day kuna expenditures. Yeah, mi nisikae chini, mi JR, mi napiga mahesabu pale ka profit and loss, napata loss ime
There are a lot of expenditure. Loss ndo
Ime exceed.
exceed.
mingi.
There's nothing I made. Siku hizi we don't look on market.
Wow.
Sahii ni mfuko.
Mfuko tu ndo ina
Ni mfuko.
Yeah.
off.
Ma DJ nilisikia wakijitetea wakisema like wako na crowd lakini hawawezi pull up crowd to every, like unajua wako booked every weekend.
Yeah, true.
Same msi ako na gig kutoka Thursday, Friday, Saturday and Sunday.
Yeah.
So akienda kupull up the crowd, unaitabili amepull up Thursday, Friday, Saturday na yao hawana wale wase. Unajua hata kama mimi ni rafiki yako, kwa hizi siku nne nitatokea labda twice na mara mbili ama once.
Wow. Yeah, mara mbili.
So zitatokea zote. So in some place unafaa kujua crowd kidogo, we pull, mi nakuja kuwa entertain your crowd.
Yeah.
Kuji na
That's why pia, okay, it's not only the DJ, there's a lot. It is the host. Kuna huyo host akona watu wake. Kuna inaitwaje, ma event promoter
Market.
Na influencers pia.
lazima wakuwe, ma influencer lazima wakuwe, hata waiter, hata waitress.
Mawaiter. Waiter ita rafiki yako.
Yeah, ita rafiki yako.
Ambia watokee.
That's why saa zingine nakwaga nimejaa, mnasema, "We umeleta nani hapa?"
Umeleta
Ati JR, niko na watatu. Haya, nikienda hii side ingine nauliza, ananiambia si hawa watatu bado ni wangu.
tuko na wale watatu.
Ah, makosa.
Mnanicheza hapa,
Good.
Inakuwaga ngumu.
mnanipeleka mbali.
So you guys can go and count literally. Kuna ile mahali kushaifanyika hivyo.
Cultures, hata umekuja event zangu. Oh, kuna time ulinipata pale nimekaa kwa baridi. Oh, unaniambia, "Yes, umejaza, si uko na watu, si uko na watu." Naambia siangalii watu, mi naangalia meza,
Serious.
Expenditure.
nahesabu pombe, naangalia mzinga, naangalia food kaina move na lakini ai, sasa unaona sahii pia tuna introduce hiyo mambo ya entrances.
Juu wasee
At least pia hiyo kana chip in, kana cut hiyo cost.
Kana chip in, kana cut the cost.
Siku hizi unapata tu host marketer ako kwa klabu. Watu wakikunywa umeletwa na nani? Wewe ni wa
Ni ngumu. By the way, it's
So that
DJ ama ni wa nini?
hard, it's hard, it's hard, it's real.
thing is real. God damn.
Wow.
So mwangalie circle zote. Don't look at that DJ side, which I support also the DJ side, but pia the owner of the hotel, pia the event organizer.
Waangalie pande yenu. Juu hakuji ku make laws.
It's so hard. Even the owner of the club, it's lazima kila mtu aweke kitu hapo.
Everybody must push and pull their crowd. To end that story, yani ni joint what?
Yeah, it's a joint chain of effort for everyone each side.
Effort. Kabisa, kabisa.
Sawa sawa.
That's nice, that's nice.
Hey.
Hebu let's go back to your childhood. Sasa tujue mahali uligrow ya manze.
Oh, okay.
Before your name was even known. Stanley alisomea wapi? Stanley alitokea wapi?
Okay, Stanley was born in Kikuyuni.
Kuyuni.
I was born in Githunguri.
Ivunguri, Kiambu.
Yeah, Kiambu. But both my parents are Kambas. So wote walikuwa from Kangundo and the other one from Salama.
Lakini ukalelewa kwa hado anyuba.
So ado wa nyumba, lakini from sasa wazazi wakaangukia job wapi?
Where the money is, pali pesa iko.
Macha. So around 2005 nikacome in Macha. So hapo sasa ndio nikaingia sasa kwa system.
City.
Yeah, city. Si mimi ni Mkamba bado,
City of Chaos.
Ukakaa mtown sasa.
but bado that's why Kikamba yangu pia haikuwagi poa sana juu nimechanganywa.
Bontown.
So hapo nikaingia Machakos Primary. Nilikuwa Macharaima.
Watu wa Macharaima manze
So wewe ni wa mabontao
Yeah.
wanakuanga wengi.
hapa tu.
Wabontao.
Ukisikia mtu anasema Macharaima, ah, we jua tu huyo ni wa grounds.
Bana jo.
Ni wa
Oh, Macha. After hapo pia I was the president hapo. I was the head boy.
Ukiwa Raima, so leadership
Oh.
Raima hapo.
ilianzia kitambo.
Msione nilikuwa head boy hapo kidogo.
Okay.
After hapo nikaenda high school kwa Mabombe kidogo.
Wapi huko?
Inaitwa Divine World.
Hey, wa.
Divine World hiyo iko Syokimau airport.
Divine. Hiyo hata sijui.
Ade.
Tulikuwa yani mnasoma tu mkisikia tu nwe nwe ndege mandege
Ina sound. No.
Mandege tu zilikuwa zinasumbua.
tu.
Unasoma tu ukiona your dream.
Sasa mngesoma kweli ama ni kusumbuliwa tu na mandege?
Na venye watoto kwanza unajua wanakuanga crazy na ndege.
Yeah, so
Sasa ndege.
nikasomea hapo nikamaliza. I was also the president huko.
Shule high school pia.
Yeah, high school pia.
Hey,
Hey.
Yeah.
Na wanakuchagua like juu ya kukupenda ama ni body size ama
hey, president.
Not body.
ni
By the way, mimi nilikuwa mdogo. I was small. I will share a photo. I even nitaekelea hata kwa hiyo podcast.
Walai.
It was small. I was small, like literally. Hii ni juu ya kuoa na kulelewa na kufanya nini vitu mingi.
Pesa za hapa. Oh.
A combination of many things.
Kwanza kulishalishwa.
A combination of many things, manze.
Yeah, combination of a lot. So after hapo nikamaliza nikaenda KU. I've done film and theater technology. A total different thing with what I'm doing, but yeah, film and theater nikamaliza.
Wow. Na hakunanga masomo KU. Wamekataa, wamekataa.
Usiwahi hivyo masomo iko, but ilibidi tu tukubali tu na ndovu kuu, but iko masomo iko,
Hakunanga masomo KU. Tumekataa. Ah, ah.
Iko.
masomo iko.
Iko.
So after that kafanya matacho Maisha Magic pia nilikuwa na kina Selina.
Umefanya hata cho Maisha
Yeah,
Okay.
Magic.
theater nilikuwa National Theatre pale tukifanya hizi Mariva and the Source. Yeah, ma set
Oh, ma set books.
Goja, uliingianga theater aje?
books. See, I've told you I was doing theater and
Atacho film.
So kwa Atacho ndo uliingianga?
film. Yeah, niliingia hizo vitu zote
Ukaanza kushoot shoot wapi?
Wasikia Atacho alienda wapi? Maisha Magic.
yeah. So after
That's a station on itself. I mean,
Banze. Alikuwa na shoot na kina Pascal, eh?
umekuwa na maisha soft.
Ni God, ni God. Unajua vitu zilikuwa zinafunguka tu hivi, but
Milango inafunguka one by one.
nilianza kuogopa kuact, so nilikuwa behind the scenes sasa.
No.
I was the guy on the camera.
What happened?
Unasomea kuact then unaogopa
Alafu unaanza ogopa aje?
Kuact it was, okay, it was tough, it was tough. Yeah, it was tough.
like kuact itself ama kushika like the lines. Juu saa
Kushika lines haikuwa issue kwangu, but hiyo kuact and everything and the things you're told to do,
Kuprotect.
It takes a lot.
it takes a lot of courage and acceptance.
What are the things kwani? Kwani ni vitu gani hizo zenye unaambiwa ufanye?
Labda aliambiwa act ka Judas.
Manze, hebu imagine you're in campus, yeah, you have a shore, uko na mdemu wako and everything.
Ehe.
Wewe unaambiwa kwa set.
Unajidanganya. Tuanze kwanza, unajidanganya uko na mdem. Tuendelee.
Si wako
Si wako.
So uko hapo unapiga hesabu, like unaambiwa kwa set, unaona camera rolling, sijui nini nini, action, this set is about, ebu you've met with this chile, mkiss nini nini.
unajidanganya. Action.
Manze, hiyo kukiss itarudiwa mara kaa tano,
Hey, mi
Cut one,
wapate ile scene iko na,
napenda, man.
no.
Kwani mi
wapate ile scene iko na feeling,
Cut two, go.
age, I love it.
iko na ile feeling.
Kwanza I would do it bad in the first place, bana.
Kwani si that for that necessary area hapo tu, hapo ndipo utafanyia tu. So, hey, mi part ya kukisa I'm into it. Call me, muniite.
You're into it.
Mi wangu nitamuexplainia nilikuwa na act. Yeah.
Hey, kwanza ya kwanza una kitu unafaa useme, unasema vibando irudiwe.
Anafaa aelewe. Ndio kwanza afu ikuwe ni manzi yako fiti una
Yeah. So
Sijo.
mchumchum. Gate.
Ay, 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 ay.
Opportunity.
yeah. No, kuna a lot kwa acting. So ukianza kuniambia who we do, nikuambie wewe act ka shoga. Thank you. You see?
Well, I was coming to
Hapo
You see?
that.
You see? You see? You see?
kidogo pale hivyo mambo.
You see? You see?
It's
Ndio nakwambia there is a lot in acting because
si ati I'm homophobic, lakini
Kidogo pale
you see, wanaona tu the way you look and everything.
why is a man?
You can do this. Fanya hivi, jifanye wewe ni kademu.
na hakuna kitu mbaya wao wanaona unaweza act like
Hakuna, yeah.
Kama dem. So huwezi jitoa hapo, washa decide.
So huwezi jitoa, huwezi.
washaona na yeye, alafu unajua ule ni director.
Ashaona we ni kadenge tu wala.
Yeye unajua asha picture the whole
Pesa iko,
Ashasema.
thing.
nayo pesa iko, pesa iko. So
Ashasema.
Mi nao wasagei, hapana,
you're there.
Wait.
hapana. Hiyo
Yeah.
Kwa acting pesa iko ama ni the myth?
si huko.
Because let me
No. Not the myth, but
unaona kuna a lot of nini, kuna a lot of good actors as we know them, saa hizi wako out of nini, yani wanakaa tu wanaishi maisha tu legelege tu hivi hivi.
Wako tu, wako fua, wako tu.
I guess what I can say is the production yenye umepata, ile production team umepata. Kuna production team utapata iko na, they have big sponsors and everything. So hata payments wewe unaona tu yenyewe, hata hii film nikimaliza, you are assured, you have signed a contract and you are assured you have something in your bank.
Ganji zitaingia, ganji itaingia.
You know, unaelewa?
Yeah, so that's why hizi zingine ni what I can say, kuna wengine tu unapata ni ukora ukora. Yeah.
Ukora ya town, mambo ya town hapa na pale.
Unapata you are doing a lot for less, eh?
Yeah.
Tumekuwa na mse wa acting na alituambia like acting iko na a lot of struggles huko ndani.
A lot, a lot, a lot, a lot, a lot.
Like hawalipwi, hakuna ganji. Watu wanafikiria iko na ganji, lakini ukienda ndani into the system hakuna ganji.
Hakuna kitu.
Yeah, it's true.
Wanatumika tu
That's one on our actors. Most of them, they are using their face. At least they get it from marketing. Unaona hiyo yeye anapata ameenda, maybe yeye ameenda kwa hii kampuni amesema, "Yo, I have this crowd, nini nini, give me a job, niwa influence here."
Juu anajulikana, ako na crowd.
There is where they come in.
They come in.
Yeah.
Wow. Lakini siku hizi naona kaa film imepotelewa kidogo.
Film.
Like I don't think people siku hizi sasa film ni hizi like long videos like zina from 20
Yeah.
Aha.
minutes, like 15. Sifikiri wasee wanakaa chini like to literally watch them. Juu mi nikikaa like kuna difference nikiwatch a certain podcast na nikiwatch a certain film.
Yeah.
Film nitalala. Ni either niko kwa simu nikiwatch, na most of the time nitakuwa kwa simu, so sitaiwatch, nitaiona tu like kuiona tu nipate plot of the story.
Utalala, yeah. Yeah.
Lakini kuna podcast hadi naeka simu ndo nisikie like venini iko na stories.
Juu iko na stories, it got stories, a lot of stories zenye wewe unajua and juicy zenye mnajua wewe utaijipata hata kwa hiyo story zote wewe bado umeitokea kwa hizo vitu.
Juicy. Hata una engage.
Yeah.
Hadi unabambika.
Yeah. So after that I was done with sasa nikuwa attachment. Now is where I came in, now in Machakos. I was working in a company. Sijui kama umesikia Jobtech.
Job Tech, eh.
Job Tech ni najua inakuanga pale hii side ya Massmart huko.
Yeah. But hiyo ni shule, alafu hiyo ofisi zao headquarters hapo opposite Universal. So hapo ndio niliingia. The guy he was working in Dubai, the boss.
Dup.
So yeye akaniambia, we nimeona unajua wera, we
Unajua kazi.
Umeivisha.
come to partner, we do something. So tuko tunafanya mawedo manini. So when with that journey, so ndo mambo ya marketing ikaanza.
So umefanya nini story ya photography na videography umepiga mbaya.
Oh.
Nimepiga yani hata
By the
Wacha, so hii story unajua hapa.
photography, videography, mambo ya posters.
ando walikuwa watukunywa IG hizo enzi. Nimepitia profile. Ando walikuwa wase wa shoot.
Kwanza hiyo time ulikuwa ukisikia photographer, huyo ni king, huyo ni ako
Oh. Unampea heshima yake.
Master
Ni yeye anabeba wote town.
na crown. Huyo sasa, huyo ndio kusema juu akitembea tu pale obvious utaona tu line ya warembo wako nyuma wakisema hello
kabisa. Usia hata si tuko naenda shoot juu ya warembo.
Yes.
Warembo ukijua tu ukisikia amesema ako nini.
Yes. Sasa unaona list hatukukosea kuweka photographers hapo.
Si unaona? Ona
Wanakuanga hapo.
wanakuaga.
photographer na wasupa.
Wamejaa hapo. They must be there.
It's on a line.
So hiyo story ulipiganga ikakuaje ama ulikuja kuachaje?
Job Tech.
Sikuja kuacha. I was at Jobtech, so there's someone who approached me. Akaniambia, hey manze bro, we you're more into marketing huko sana sana, we ukipata mali mambo ya digital marketing na nini, you'll come in handy.
Unaweza ipeleka mbaya sana.
Yeah. Mi nikaongea na boss hiyo my ex boss, nikamwambia, manze tuanze agency sasa ya marketing na nini. Si tukachapa kwa njia nikaangukia nini, Gelian Hotel.
Gelian.
Nikakuja hapa nikakaa chini na wao, we made a deal as I was working for that.
Oh, for Job Tech
Yeah,
For Job Tech
still.
for Job Tech.
pia.
So wakaona jamaa ako
Jamaa ako na potential.
Kochonjo.
chonjo. So hapo hapo sasa tunaelewa sasa. Nikakamatwa sasa.
Uka grab the opportunity na ukasonga nalo.
I grabbed the opportunity since the position was free. It was back then in 2019.
Hey! Uko na miaka 6 huku Machakos ukiwork.
2019, yeah. Yeah, 2019.
Kidogo kuwe ndo mwenye hoteli sasa.
Hapana. No, it was around 2019.
Jo.
Alafu kwanza nikaangukia, it was time Sailors walikama hapa, kwanza walikuwa wamewika.
Wameiva.
Mbaya sana na
Kwanza nikiingia hapa ndio niliingia na hiyo job. Niliwaleta the club, it had a club. So now the Euphoria huko chini.
Huko chini Euphoria.
Sailors gang.
Sailors nikawaendea, nikaongea na Odil, nikawaambia kujeni, tuko na club, kujeni tuchape. So hey, na hiyo siku ilijaa, I was shocked.
Wow, Sailors now hiyo if ilikuwa 2019 Sailors kupula
Ilijaa. Ilijaa. 2019. So after hiyo ndio sasa COVID ikakuja.
ilikuwa mbaya.
Ikani hit hard.
Ikagonga.
So inakuambia JR sasa Amka. Oh, tuone kazi sasa, si wewe ndio
Venye
Kazi saa
marketer.
itaenda. COVID hapo ndio iliwanyorosha kabisa.
Maze, COVID bana, hiyo maze, hiyo dealing with.
How did you manage to maneuver around COVID? By the way, watu hawako wanaelewa, hakuna event, hakuna gathering, hakuna
juu saa event zimeishaisha, wase wameenda kwa keja.
Okay, with COVID, what I can say, ilinisaidia pia.
nini. How?
Yeah, clubs zilikuwa zimefungwa.
Yeah.
I was out, hotels ndo zilikuwa zimeallowiwa kufunguliwa, si ndio?
Oh, restaurants,
Nayo yangu hii the place I am, si unajua kuna rooftop bali tuko sahii hapo, you can do events which you want.
You can do even.
So clubs zenye wanakaziwa huko, mimi I'm still working
Hapa mambo iko tu, mambo iko
Juu uko kwa
24, iko
normal.
open wewe.
kwa open. So hapo pia nika ndio nilikuwa nimeshikilia hiyo time.
Unafurahia huko wafungiwe kabisa.
Nafurahia, naona sijui club gani, sijui, oh, hakuna mtu, lakini wanaona kuna mtu
Anapiga huko.
Kuna mambo inaendelea tu.
anapiga, cause si unajua sherehe, everyone lazima hiyo inakuwaga tu kwa damu nini nini,
Hata wase wafungiwe aje, lazima watatafuta hiyo opportunity ya kupiga 1 2.
lazima atafute. Now hapo ndio nikamaneuver hiyo COVID at that time.
So how do you manage to like balance between your work life and personal life? Sababu we ni kama tu kila saa naonaga tu ukiwa ni kupost tu, ni kupost something tu.
Yeye kazi yake ni
Kupost tu kitu. My event fulani na kam nini, ana advertise nini.
Okay, Thanks for that. Kumbe una notice.
Watu
Kuna mtu ana notice.
Kuna mtu ana notice.
ujuangi audience yako wala.
So yeah, kuna social media, pia mambo ya grounds lazima nikue kila mahali. Events lazima nikue anything ina happen in Macha, 'cause the same crowd going to those events is the same clientele wenye ntapa.
Anything happen. Oh. It's the same crowd you will pull up.
So wakiona JR, "Hey, JR umekama hapa, ah, we
So unaenda ku bas vibe inaweza kuwa
Nitaka hata ukituita nitatokea.
vai we tu, yeah.
vibe check.
So yeah.
That's so true. Si alitualika hivyo, unakumbuka?
Unajua mi unajua hata mambo mingi tumepatana na yeye, hata ungeniambia anatoanga like a market, anakuanga marketer huku, singefikiria, nilikuwa fikiria ndo mtoto wa mwenye huku sasa.
Kijana ni mjanja.
Ala.
Juu tunapatana
Mtoto wa mwenye huku
huyu kijana tunapatananga,
Ah,
tajiri. Tajiri, tajiri manze.
Oh, yeah.
juu tunapatananga like events zote, like events zote huko, then nikaona wewe ndo una market huku.
Bado sijakuwa. Yeah.
Then nimekaa for a long time since nikaona 2019 2020. Nilikuwa kwa profile yako.
Mlitukuja the same time huko.
So mi akili kapiga
But nimetoka mbali, ukiangalia hata hizo picha venye nilikuwa,
Okuanga kabadi hivi.
ni ile tu unang'ang'ana with everything,
Na huku chini
kujituma.
kujituma na
kuna gym. Mbona hujaingia gym?
hey, okay, we unaona umeniuliza hiyo swali between job and your personal life.
Kupunguza kakitambi hapo.
Unaona most of my work na I usually take work and then family
Unaziweka kaa pamoja.
kama kitu priority.
Package deal.
But hizi lifestyle and everything inakuja
Kidogo pande.
Ni vitu zingine za
Oh, ni
backbench huko kidogo.
kukuja.
oh. So gym ni lifestyle.
Oh.
Gym hiyo ni lifestyle hiyo.
Nawaambianga gym ni ya kujitakia.
Yeah.
Sasa unaona umepata second born wako ndio huyo.
Hizo ni vitu za kujitakia. Gym si priority kwetu. We have our priorities.
But gym pia is essential also. Mi naingiaga lakini natoka,
Haifai kuwa essential.
Once in a month ama once one.
lakini it's essential once in a month or twice.
Once in a month.
By the way, come, we have a gym. By the way, we have offers pia ya hiyo. We have hiyo Pulse Gym and Fitness within the hotel.
Mko na ofa ya watu wa bigi tunataka kureduce. Unajua you should, unajua.
Ya watu wa bigi. Ukipitisha so ni sawa, tunakupatia so we unakaa kwa sawa.
Ajo, hata segeste, oh, 60
So unatoa
Yeah.
something, 70 maximum.
Maybe for students I can just give them by that 500 per month.
Oh, there's a student package.
Kuna hiyo students package, alafu kuna hii ya watu au the adults 5500 per month.
Adults.
Hiyo uko na access ya swimo, uko na access ya sauna, uko na access ya steam bath.
So student ni mtu ako na miaka ngapi?
Wait, mko na hadi steam na sauna?
Yeah, kila kitu we have them.
Kabisa. Na uko na access ya swimming?
So you have that access, even access to swimming within the hotel.
Nice.
So kuna hiyo unaona inakuja na
Kabisa. Si we tulisemaje?
It's a good package. I
it's a good,
Director,
love it.
na pia if you come now if maybe if you come 3 to 4 months membership, tunakupatia discount kwa food.
mambo iko sawa.
Wewe ukikuja pale ukionyesha na tu kadi yako ya gym, unapatiwa discount ya 10%.
Unakula.
Wewe unakula kenye unataka.
Wow, this is good.
Yeah.
Sikuwa nimefikiria packages zimefika hapo.
Yeah.
Kijana ako fiti market, ashatufikisha kwa marketing already.
Asha tu convince already.
Yeah, ashatu convince already. Mbio mbaya tu.
Wow. Lakini uzuri ya gym ya huku niliona ni gym, si kuinua machuma.
Mbio mbaya.
Unajua kuna zingine wanainua machuma.
Ah, iko na classes, iko na, yeah.
Kuna kuinua machuma na kuna kuinua mawe, then there's a gym.
Kuinua mawe.
Niliona wako na instructor pia, unamwelezea venye unataka, anakupanga vizuri, anakuwekea
Ah, kenye unataka kukua, si kenye unataka.
Kuna ladies,
Unajua anaweza ladies.
kukua, si ndio hiyo chenye unataka kukua.
Hiyo swali lazima inge.
Kuna wasupa. Unajua gym ikiwa na this other
Gym instructor msupa.
We fanya hivi.
gender, the environment is just it's good.
Hebu jibu kama gym instructor msupa.
We register kwanza, utajionea huko ndani. Utajionea huko ndani, register kwanza.
Si anataka, unajua.
So wako.
You can, siwezi sema wako ama wako, you register and see yourself.
Hey. Acha nianze kutafuta.
Lakini receptionist akiwa dem, si unaweza nini, unaweza
We can work out some.
you can work things, eh?
You can work out, yeah.
We unataka tu kuwa na sura pretty, si masura ngumu ngumu pekee.
Si mas.
Yeah.
Must be nice, must be nice manze. So we unapangangaje events zako?
Oh, with my events. First of all, lakini hii journey ya events imekuwa hectic though, with the up and downs which I've been having.
Bana jo, bana jo.
Kwanza najua downs unaweza ita wase event wakose kutokea.
Wakose kutokea. Manze, kuna events, cultures nilikuwa naongea tu na yeye juzi juzi, namwambia, hey, manze, hata hii event iko afadhali.
Jo.
Kuna yenye hata huoni mtu. Unajiuliza, did I not market? Did I not do what?
Mungu, nimekufanyia nini?
Mungu nimekufanyia nini?
Nimefanya nini?
Bana. So uko
Ama unapata ile siku ulikuwa umeplan event, kuna event ingine pia
yeah. Sasa by the way, hiyo ndio kitu kwanza inaniboigi.
Another big one. Wow.
You've planned an event. Umepanga 1 month. So umeambiwa, mnaambiwa 1 month prior ndio you market, ndio hiyo siku watu.
Uanze kuima,
Sasa ume market 1 month, unaona kitu inatokea 15 days towards the event. Vitu tatu. Kwanza unaona kampuni kwanza kubwa kubwa, siwezi wataja.
Viko tatu. Oh
Juu ni podcast,
zote
my.
unasikia sijui Kenyatta Stadium, sijui wapi, sijui wapi.
Kuisha. Kwanza ukisikia Kenyatta Stadium imetajwa, die.
Huko ile ya unasema sasa mimi nitapata watu kweli?
Weekend ingine, oh my.
Macha ni ndogo, si ati ni kubwa
Macha by then hatuwezi
si
hivyo.
gawana nini ile
city kubwa.
Si ka city. City unajua hiyo unaweza gawanya. Hapa, yeah.
hata 5.
Hiyo ndio hectic place.
Hapa ukifanya 2 events, ushagawanisha
It's ngori.
It's ngori, yeah.
the audience.
It's ngori.
Juu tunaendanga sisi wote mahali pamoja.
Sana mna managing aje?
So in managing now, you usually tunakaa chini with the board ya hapa, the HODs, obvious. We have the restaurant manager, kuna F&B manager, and then the marketer.
Manager,
Tunakaa chini, we come up with a
Hoteli moja iko na managers wangapi walai kwani?
sasa piga hesabu na zile vitu zote ziko kwa hoteli.
Watu wa food wako na manager.
Kuna accommodation lazima iko na manager
Department zote ziko na
Mtu
wake. Food lazima iko na manager wake, drinks, and then my boss, the operations na GM. So kuna a lot of GM.
Na then the manager mwenye ana manage the managers sasa.
Now it's called the general manager.
Oh, the general manager.
GM.
The GM.
Wow.
Yeah.
Eish!
Which I ndio huyo kwanza, huyo ndio huyo bila approval yake hakuna hizo
A lot takes to be in a 5-star hotel.
Amwezi
events zimefanyika hapa.
Hakuna kitu.
Yeah.
Junyi wote mnaweza kuwa mmeapprove lakini hakuna sign ya no.
Hakuna. So
See, I thought now hao wengine, so decision making unaweza kupata mtu ako na personal beliefs ya haiwezi. So how does it work? Mna vote ama hivyo?
We leave the department to do. Si kuna hiyo head of the department, the manager.
Their work.
We leave afanye the decision, the approval.
Then
But kama before iende huko juu, tunajuaga the manager huyo anajua hiyo department yake.
anam
So by the time iende huko, hiyo kitu ashajua itaenda tu, it's approved.
asha inafaa ehe.
Yeah.
Asha wako kuuliza department yako.
So you come down, you sit down, mnaangalia event tunataka itwe hivi. Mi naangalia DJs. By the way, DJs, kuna hao wawili wamenisupport sana.
Wow.
Wa!
Big shout out to them.
Manze Sheki, Teddy.
Shout out to
Ah, my guy DJ
Tumetoana nao mbali.
Sheki na DJ Ted.
Sheki na Teddy.
Sheki.
Hawa se tumetoana mbali.
Hao ni tribe mates mbaya sana.
Hawa tumetoana mbali.
Your all-star DJ.
Hawa walikamin, sijui kama umeona hii story za brunch na nini hizi zilikuwa zinaendelea, hizo R&B.
Yeah.
So Macha was a bit dull your time. Hakukuwa na events. Sheki na nani na Teddy tukakaa in, tukakaa chini. Mimi pia hiyo kitu idea ilikuwa pia kwa kichwa.
Ehe.
Na wao pia wakiongea, naona kila mtu tunaongea the same thing.
Wako na hiyo idea.
Si tufanye hii kitu. Kutoka hapo sasa ndio tukachapa ya kwanza.
Hakuna watu wengi hivyo.
Wase, it's a new thing, wase hawajazoea.
It's a new thing in town. Ya pili, hey, ya pili tuko na wameflock.
Wase wametokea. Wase wametokea.
Ya tatu, hey, right now we've done over 15 events.
Wow.
Which
Caribbean branch.
Caribbean, sijui R&B, sijui
R&B branch.
Vibes and nini?
hata zingine tunakosa jina tunaanza kuongeza, kama hii ya juzi hapa yenye niliwaletea, Vibes and Inshallah.
Vibes and
Hata
Vibes Inshallah.
inshallah. Oh,
mi na text kwa group ile tuko Sheki, mi na Teddy, "Hey, what's up? Na tunahitaji event ingine."
Hata
Vibes and Inshallah.
Unaona tu kila mtu typing. Wanafikiria tu, hey, Sheki akatuma Vibes and Inshallah, tuite Vibes and Inshallah.
hivyo tu.
Kabisa.
Wacha kwambie kitu, hauwezi enda mbali peke yako.
Yeah. You must collaborate.
Kuwa na kila mtu. You must collaborate. But a big shout out to them. Hawa wase wamenisaidia sana sana sana.
Wow, they are my favorite DJs.
With oh, your favorite DJs. Yeah.
Wakianza na Sheki.
Tribe mates manze.
Wamenisaidia sana. That's why hata kuwork nao it's so easy.
Yeah.
Ndo unakaa chini, we work with the DJs, you mwangalie cost ya food, mwangalie cost ya drinks, nini nini.
Kweli.
Ndio by the end of the day nyi mnajua hii ndio target
Hii ndio target yetu.
Yeah.
yenyu. Hiyo siku
Kabisa.
Wow, that's a good thing.
ndio muuze.
If unaweza work na DJ hivyo then that's so nice.
Yeah.
Hiyo iko perfect yani.
That's how najua pia mimi ni ile tu najifichaga tu backbencher. Sitakagi watu wakijua sana huyu ndio mwenye anapanga hizi vitu na nini, but tunaona.
Where you have a background,
Z.
Wewe ndio uko behind, wewe ndio uko behind.
Sasa unakosa kujiweka aje hapo? Mi, cheki, you are the face of, si hata wewe kwa manini, kwa adverts ni anatokaga.
Na by the way, unajua kuna wase wanakuanga face lakini atakai kuchukua, atakai kuwa kwa public sana.
Apendi kutokea but ye bado ni face.
Lakini yeye ndo anafanya vitu mingi huku chini chini. Ndo wase.
Si, ni ile tu nilisema tu, okay, let me do the event, but JR, msikiage tu ni JR, JR tu ako mahali tu JR, JR.
JR, JR.
Hiyo ndo ile aura ya matajiri. Hawapendi kutokea sana.
Shamuita bana jo. Blessed, blessed
Wanapenda kukaa.
JR, JR, JR.
tu.
Wow.
So we, na pia kuna time ya COVID pia.
COVID.
Sasa time ya COVID, DJ Georges.
Nilikuwa na DJ anaitwa Georges ama piano.
Georges. Oh my.
Bas. Ama piano parties.
Hizo ndo hizi mlikuwa mnafanya mapiano.
Sasa ama piano.
Sasa usikii hiyo ndio time sasa we started coming to Gelian
Wow.
Ehe.
for any party.
Yeah.
That was the first DJ to ever hold something
Hizo enzi sikuwa na ganji.
Ama piano.
sensible.
Wow.
Hizo
Hakuwa na
Yeah.
enzi nilikuwa nasikia, unajua Sairo ule Sairo wana actingi like wanafanya theater na Mukaba.
ranji. Yes, karibu naweza weka tu up nice. Aha.
So tulikuwa tunakaa plot moja, wao walikuwa watu ganji like mi sikuwa na sasa nilikuwa nateseka ufala sana. So singe afford hadi pesa ya kutoka kwa, unajua kutoka lazima mngekaa, unajua tu utapata msupa. So ungetoka ukuwa una kakitu. Sasa unapata uko na so kwa mfuko na
Na umeingia Gelian.
Nishai kuja hadi bebe nikafika hapa chini.
Hata usemi thao moja tu unasema so mtu.
Bao! Bao ningetoa wapi? Sisi ndizo ile 2020 na 2021, 2020 hapo, 2020, 2021 hapo sasa.
Ai.
Yeah.
Life was fucking bad on my side. Sikuwa naweza kuafford kutokea hizo such events.
Yeah.
Lakini siku hizi ya mambo si mbaya sana. Nimejua si lazima ukuwe na ganji sana no.
Sana.
Lakini
But you enjoying, eh?
Borake uko na za drinks.
lazima ukuwe na kakitu
Yeah.
Za drinks tu, ukiwa na za drinks unatokea.
as a gentleman.
Yeah.
Una connect.
Naambia mse, as a gentleman hufai kutokea tu kiorera orera.
Yeah.
Kuwa tu na something for backup. Si kutokea na 70 bob
Yeah.
Ya nduthi.
manze. Itakuru.
Unakumbuka kwanza we ile story yako ilileta shida. Ile uliacha mtu juu uko na 180.
Aye.
Aliacha dem.
Lakini ungefanya kwanza hata tulikuwa tumetoka hapa Vibes and Inshallah.
Aliacha dem kwa klabu.
I think ilikuwa Z.
Ilikuwa hiyo day ya Vibes and Inshallah actually.
Bro, si achonge tu viazi.
Haikuwa Vibes. Z, haikuwa Vibes, ilikuwa R&B branch.
Chonga tu viazi man. At least man.
Ilikuwa hiyo time ya Vibes and Inshallah, wametoka hapa
Yaani
Akaenda.
wakaenda sasa kwa club ingine.
Oh.
Then kutoka hapo msee anaangalia hivi, ana fans, no fans.
imagine hadi bike ya kurudi kwangu najuanga ni so mbili na sasa niko na 180 kwa M-Pesa.
No fans.
Wow.
No fans.
Na saa hiyo huyu ashaenda nyuma. Ni mi like tukiingia kwa hiyo klabu nikiangalia hivi ni mimi niko na wasupa. Unajua kuna ile unajuanga ni wewe uko na super na like uko na ganji, so it's good.
Bas, uko so hauna
Yeah.
Wakiitisha like nitalipa ina ngori.
noma.
Lakini niko na 180.
Aweza imagine hiyo situation yako.
Usikii nilingoja wakae kwa table.
Hiyo station ni ngori.
Nilingoja, unajua mimi siko na stuff mingi.
Yeah.
So nilikuwa na jacket na power bank.
Yeah.
Zote zilikuwa na msupa ameshikilia. Usikii mimi nilisema nimeenda lu. Usikii hivyo ndivyo nili. Niliona nikabagain, niliona nikabagain bye.
Ayo, aungesike kama mimi naenda tu na kama nikifanya nini
Hata siko na
Weke lawama tu, tutawaambia kesho
unatoroka tu bana.
itabidi mimi nimeenda nikabagain hadi 7 bob.
zilishika mbaya sana.
Unajua sasa huwezi tuma 180. So nimebagain hadi 7 bob na nilipisha 170.
Ndio Nayo siku yako ilikuwa imepita.
Hiyo siku ilikuwa noma.
Fuck, siku ilikuwa mbaya sana.
Hiyo ni ile siku ya multibet. Wa pole pole mtu wangu.
Wa.
Yeah.
Multibet ya shetani. By the way, ushakuwa na situation where bad things have just happened to you from morning hadi usiku, yani umepigwa tu fua fua fua.
Like zinakufuata.
Kuna situation wow.
Multibet ya shetani.
Kuna siku kwanza ilikuwa job tech. Wow. Umetoka mmeambiwa kamera mbebe nini nini, mpak nimesahau betri na ni mbali.
Besi ya kamera.
Ye betri ya kamera na drone zile za drone zinaitagwaje hizo wings, nimesahau.
Wings za drone.
Kumbe zilikuwa kando na pepa zote. Na tuko wapi? Tuko Meru huko. Na JR aliacha wapi macha?
Ndio ziko na wa
Ilibidi JR mshahara yake atumie alipe cab.
Oh my God damn.
Shwa!
hadi Meru.
Hadi Meru.
Si alispend do yote tu.
Si ni mshahara yake yote.
Juu
Shasema mshahara.
Mshahara wake yote.
Shasema mshahara.
God damn it. God damn it.
Eh.
Mshahara huo ikaisha. Shwa, kadi huko.
Akaleta.
Ikafika bana, ile event ilikuwa inaanza ya 9 hapo, 9:10 ilikuwa misa. Hizi mamisa ya coordinate mafadha.
Na ulirealize mmeacha saa ngapi?
Mi nilirealize nimeacha the moment tulifika town.
Nairobi.
Town ya Meru.
Na vitu
Wa
Tukifungua buta hapa tu sijui
zinafanyanga hivyo tu.
Ndoko
manzi nasikia feeling na kuna kitu haiko.
Na najua labda kwa akili mkikaribia kuna ile feeling ya inakwambia kuna kitu huna, kuna kitu huna.
Hi, alafu at the same time wewe ukienda kuangalia boot unaona simu inapigwa ya huku kwa ofisi. Hello. Kinakwambia mmeacha.
Sasa hiyo umeacha the essential things.
The essentials.
Juu wings huwezi tafuta wings zingine.
Hakuna kitu ingine unaweza fanyia.
Ilibidi tu ni tumane ikuje hadi huko. Na ilikam.
Wa, juu utafeel the client.
Juu huko tulifika like 2 hours earlier. So ilikuja by around, ilikuwa event ndio inaenda kukaribia kuanza.
Mhm.
Nikaona alafu hiyo siku ikiisha gari inakwama. Yaani nilikuwa naona hii siku inakwama kwa mvua matope.
Gari yenye mlikuwa saa mmeenda nayo.
So
Kwanza ni musukume,
Kulikuwa na mvua hiyo siku.
tusukume.
tutumie light yako kumulika pale imeko.
It was a lot sasa. Hiyo ndio ilikuwa ile siku nasemaga hii happen ya mtu mwingine.
Multibet.
Multibet.
I say, I say.
Yeah.
So about events bado. Ile event ushai host ukasikia imekubamba yani.
This is the event sasa.
Ikakunice. This is the one.
Wa na venye
Wa, by then nilikuona na mkiwa na inaitangwaje?
Iko gani?
nani?
Militan wa Mbogi Genje. I saw a certain photo of you pahali tu nilipitia tu.
One of the events.
Ehe, one of the events.
Yeah. Okay, the celebs mostly ni mi wa engage na wao. So in case hata unataka mtu yoyote anakama backstage kuongea na wao offline na kuaga nao haraka haraka.
Ni unakuwa backstage na wao. Oh.
The best yenye nimewahi fanya within Gelian Hotel, hey, ni Amapiano.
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 Amapiano
Amapiano, they were the thingies.
Sasa tunapenda the amapiano vibes.
Amapiano was wow. Hiyo time najua there was no one, hakuna mahali pengine msee angeenda.
Amapiano, Amapiano Sundays. Angeenda.
So hapo umejaza manzetu, umejaa hadi kwa corridor.
Alafu hizo ni idea tunaonanga jiji. Umetuletea macha. So lazima tutokee.
Sasa hivi. Alafu hizi sasa next sasa ni hizi R&B.
R&B brunch.
Amapiano nilikuwa napenda juu ilikuwa ina engage every kind of person.
Everyone.
Kila mtu alikuwa anakaa na vibe
Alikuwa anakaa nini nini.
Kila mtu atasikiza
yake.
So hapo ndio pia ilikuwa inanisaidia kujulikana.
amapiano.
But sasa R&B, which is now my best yenye sasa venye nilikaa chini sasa ukiitwa na finance manager unaambiwa good job.
Unasikia fiti.
Yeah, hiyo sasa ni hizi R&B, because R&B it's mature nini nini, watu wametulia.
Kazi kidole. Watu wametulia.
Yeah, so ni kukunywa tu, wakipiga stori zao, mziki kwa umbali mdogo mdogo.
Mdogo mdogo tu. Mdagi mdagi.
Si kama watu wa amapiano.
Yeah, najua mapiano obvious.
Kama piano ni kelele na kudance.
Kuna mtu atapitia tu mahali sijui nini.
Kudance fit. Kwanza kuna ile mix ya Teddy ile ya hapa tu ile latest.
Ataanguka.
Ilikuwa imeweza. Ilikuwa ile bag ya macha hiyo kamkoba out.
Vibes and inshallah.
Vibes and inshallah.
Oh, vibes and inshallah.
It was awesome.
The latest one.
Ilikuwa fiti.
Hiyo it was very awesome.
Hata wewe ulikuwanga hapo bado.
Nilikuwa hapo, lazima
Kujitoka
Kwanza kuna pale tulikuwa backstage na yeye hapo.
ni support juu najua hao watu, juu hao watu hao ndio wamenipeleka hadi hapo,
backstage. Jo. Hiyo ilikuwa amazing. Sasa unafaa kuwa una plan kitu ingine ama rada.
Sahii nafikiria okay.
Ama ni after combination, juu combination Itakuwa
Kamba, it's Kamba Fest. Hii iko hapa Golf, yeah, this coming
Kamba Fest, yeah.
Hey, kwanza wametupiga hii weekend, wametunyorosha kila kitu.
Sato.
Tatu, man, sure.
Wow, everything.
Kwa nini?
Pa.
Tuko na hangout yetu on Friday first,
Wacha.
So you have a hang.
Juu Sato kama hiyo this coming Sato kuna hiyo Kamba Fest.
Kamba Fest.
As you can see, wameleta all locals, all local artists, nani, Maima, Katombi.
Kativo Maima wote.
Masekete.
So you know, unajua hao mafans wote wa hao watu wote wako different from different places, so hatajaa pale.
Najua. From different places.
Though pale we came in kama partners kwa mambo ya accommodation, kulala obvious.
Kwa patra. Oh.
Hebu ambia watu wote.
Amja.
So kama sahi we are giving out juu ya hiyo Kamba Festival, tukipartner nao single kwa Gelian, we are giving out at 7000, kitu inakuwaga 9500, yeah.
Oh. Kuna ofa. Oh. Wow.
Na hiyo double 9500, kitu ya 13,000.
Mtu na kipenzi chake.
So obvious hakuna haja, at least kuja usikie class kidogo, umwambie Kamba Fest, umepiga vumbi huko, lakini
Na enjoy kabisa.
Umejibamba ya kutosha, tuende nikajibambe ya kutosha sasa.
ingia koje tukajibambe sasa.
Kabisa.
Yeah. So hiyo ndio the only thing kwanza imenifurahisha since they are supporting local, yeah.
Si hapo local talent.
Local talent, local artists.
Yeah, akina Rick B, akina Nico, they're doing a good
Ukambani.
By the sa
job, by the way.
Rick B.
as a hotel huwa mnafurahia sana like events zikikuja Macha ama
Kabisa.
Yeah, we do.
like
Like this man of event which was here, all the crews walilala hapa.
oh, Smirnoff, wow, hata hatujatoa nini za kichwa.
Nice.
Hiyo hata hiyo job sijui niliangukia, napigiwa, niliamna Ndama, nasema, Oh, MC Ndama," nikamwambia nipatie namba ya organizer.
Hey.
Chap chap, kumbe hawana place ya kudozi.
Oh my. Niko hapa.
Kawapea.
Nkaangukia, si wakajaza hapa,
Nice.
Wow.
'cause it was the crew, the DJs, influencers, wote they slept here. So unaona hizo ndo where they come in, at least they are helping us also.
Most of
Si msione ati hiyo hoteli hainaga wageni, haina nini.
Events and hotels must go pamoja.
Na such events, hii ni like, hii ni back, like hii ni mambo ya nyuma, like wanalipangiwa like na Smirnoff venye walikuwa wamesimamia, ama it's like mtu ako kila mtu yake yake?
We still in. Yeah. Ni Smirnoff inasimamia.
Oh, ni so pia ukifanya
Yeah, there's a company under Smirnoff ina,
event yako, like wanakuanga under you.
yeah, under you.
Like ukiita DJ kawa, tuseme umeita DJ wa jiji, then event inaisha saa 7 usiku, so the accommodation will be on you.
Yeah. Yeah, accommodation, it's usually in the contract.
Oh.
Yeah, napea kama DJ anakuja na manager, hata zangu zote inakuwaga hivyo. Akikuja na manager nawapatia rooms mbili, bed and breakfast, eh.
Wakiwa wote wawili.
Hata kama wako double ama wako na iko sawa.
Si
Double muhimu.
Yeah.
utuite kama influencer sasa. Unajua si
We can talk, we can talk. Yeah, no worries, no worries.
we are coming big.
We can see one thing, we can see something we can do. 'Cause right now Mcultures kwanza yeye alikuwa ananigongea hapa, ananiambia, "Jer, unaonaje?
Ah, yeah.
Manzee, si naona hii place venye nakaa." Si nikamwambia, ah, like twice or thrice a month.
Ehe. Tunaweza work out something.
Tunakuja hapa, tunapigia hapa.
Mnakuja rooftop, mnachapa.
Kwanza tukishoot na Rick B kwanza. Shout out Rick B, tunakutafuta
Ah, Rick B, mlete hapa at least.
By the way, tuko na episode.
Kwanza hapo ndio ata, yeah, na episode na yeye.
kuna episode na yeye.
Ah, nice. Kama mko
Hata
Alituambia ako
na episode, that's good.
it's the next episode by the way, I think so.
Ah, awesome, awesome.
It's 41.
Mnaweza mleta hapa mchape gig. Nimesha approvia.
Wow.
Kabisa.
So mnaweza come tu
Kabisa.
The place is cool.
Wagwan, cheers to that.
The place is cool.
Yeah.
Hatujazoea mazingira haya.
Pipi hajazoea hii mambo. Unaona kwanza umeletewa ka sausage hapo hivyo
So
God,
you need the love.
by the way, mbona hata uja
hata unaona venye nimekaa nika comfortable. Nishafika.
Najua karibu uume saa hii.
Yeah.
Nafikiria kuhusu hii story, but iko kwa akili. Utaona nikilaunch tu, iko nitailaunch.
Iko kwa hiyo story iko tu.
Nitailaunch hapa na pale.
By the way, venye umesema with the place and everything, I guess pia ndio watu pia wajue Gelian si ati ni it's that expensive as people see and everything.
Yeah.
By then nimeona hivyo na wase ufikirie
Yeah, wewe ufikiria ati, ah, pale kuna hiyo chai ya kikombe moja ati 200.
It's not it.
Ah, no.
Wanasemaga hivyo.
na
Hata mi nikiwa mtoi uski, that was the thing.
It's not.
avoid broke mentality.
Ati walikuwa wanasema, yeah, that's no, people were saying kikombe moja so tatu and they were like, ai.
That's a mentality for brokies.
So mtu ako like,
So
Na umezoea kutengenezewa kwa nyumba.
nyewe na kuna ya mbao.
no, when you order when you order tea, yeah, it usually come with a flask. Na tukihesabu that inakuaga cup kama mbili na nusu.
Watu watulie. Hii watu wamezoea kikombe.
Yamezoea ni kikombe ya like the two.
Moja, that's why wanaongea sana.
So you at least, unaona it's worth it.
It's 2 or 3. By the hata mimi nishaiorder
Yeah, two or three and everything.
Napendanga cappuccino ya huku.
Even pizza here it's 850 double.
850 double.
Nakunywa na makek tu.
Unakula large na medium 850.
Si unaona wewe ndo mtu wa kuleta wasupu wakule pizza.
Yeah. Every Wednesday na Sunday.
You see the place.
Kuna ofa za pizza?
Yeah, pizza nini nini.
Bas.
Yeah.
Even the rooms, hata hiyo rooms zenye mnadhani hapa nikiwaambia is that hiyo bei.
Wow. Niko
It's not, it's treat someone bwana.
bana, hata nimeona it's very unaweza fika bei ukikosa kukazia pesa kabisa unaweza fika bei.
Yeah. Unaweza fika bei. Yeah.
Kabisa.
We have
One two, mtoe siku moja tu kwa nyumba.
kwanza tuko na hata ile iko na jacuzzi hapa, presidential suite. It's only 40,000 only.
Utaharibu PV, utaharibu PV.
40, amua tu ufunge macho hivi useme, "Ah, baby, hapa ndio tunaenda ka anniversary ama kahani."
Gaiga 40 sure. Oh, so hiyo ndio mko anniversary.
Hivyo vitu kama hizo, yeah.
Huyu ndo mtu wa kufikisha wawani na masupa.
So yeah, so
Nani mimi?
Wewe unasikia saa that's my place. Anniversary usi
Ah, ni venye saa mi natakanga kitu long term, lakini unaelewa saa wasichana siku hizi sijui rada. Kwanza on that note, they are umeoa?
yeah, nimeoa.
Oh, nice.
Kitambi inafaa ikuambie.
Ndio manake kakitambi kako fit.
Yeah, even we are heading 8 years.
Ako well maintained.
Then anniversary.
8.
Yeah, 8 years. Msione
JR tulia.
Kabisa.
JR ana ndevu,
Ana ndevu.
Sahi ni 5, 5 plus 3, that's 2017.
but yeah, nikiwa campus.
Campus. So ulipatana na kipenzi campus.
Ukiwa campus, so nyinyi wale wa kujengana, come tujenga.
Must be nice. We grow together.
Nikiwa campus.
I think ladies should listen to this. They should come for advice.
Yes.
Juu siku
Find someone also to grow with and everything.
Give them advice.
hizi wanataka kupata ikiwa ready made.
So what?
Ni ukweli hawataki kusikia hii story.
Wanataka wakikuja iko. Hawataki kusikia hii story ati tuna pamoja we growing together, hapana.
Tuna grow pamoja. Wanataka we grow tupatane ka uko umesha grow.
Ati tupatane.
So you just get someone to grow. Like, ndio also the mother to my kids. I also have kids. Watu wanadhanigi JR na events na nini, oh, na sherehe na nini.
So you are a father. Bana, wanaona ati huna ndevu wanafikiria wewe bado ni
Wanaona JR ni
Una ndevu.
kijana.
kakijana na nini.
Hapana.
Kakijana kadogo.
Yeah, I have two vijanas.
So umeanza kukula kula chumvi.
Yeah, so uzuri nilipata nikiwa mdogo kidogo, so wana tunasaidiana.
Kabisa. Si unaona so young and karibu ni ishakuwa jibidi.
Sa hiyo swali yako ya kwanza isha kujibu sasa. Yeah.
Imejibiwa. Nice, nice manze. Watu kuoa siku hizi imekuwa nadra. Kwanza
Kwanza kwa generation
Yeah, it's hard,
kwa hii
yetu.
it's hard with this generation and kwanza sahii Gen Alpha hii kwanza hii.
generation yetu, man. Hebu kwanza we tupe maadvice. Unajua wewe uko kwa successful 8 year, 8 eish.
Juu 8 years, that's successful.
Hiyo ni success manze.
Okay, you can't say it's successful. Lazima ikuwe up.
Ni success.
Okay, yeah, it's a successful thing, but it's bitter also. Before ufike hiyo
Kuna challenges.
Bita tena.
success, kuna challenges.
And a lot I know.
And a lot, a lot. There's a lot behind the scenes. Unaelewa? So wewe ni ile kuvumilia na nini. By the end of the day utaona JR na huyo madam, si wamefurahia na nini.
Na kukosa kukaa pamoja mchana.
But
Wamefurahi manze, mnaenda swimo pamoja kabisa.
Mnaendanga swimo pa.
by the end of,
JR ni kijana mbaba.
Hata
yes.
Ana enjoy akiwa
ni Gen Z. Unajua wazazi Gen Z niliona like we'll be going like
I'm a millennial, by the way. I'm not a Gen Z.
me.
Obvious.
Yeah.
No, kwa nini unakaanga kijana yang yang?
I love that. Napendaga kila hiyo ndio mahali mi ukulia. Mi unatakaga munione tu ka kijana.
Siku hizi millennial unajua tumekuwa
Mi sipendi age zoom. Unajua ukiulizwa age yako ukiambia mtu whatever you'll say will be judged according to your age. Mtu anaongea tu hivi anasema ah, hiyo ni experience.
no wonder.
No wonder tu unaongea hivyo,
Si unaona?
Yeah.
unaona?
Siku hizi tumepata na vijana wengine wazee lakini mnakaa wadogo.
Yeah.
Like yao millennials lakini mnakaa Gen Z.
Gen Z ni kuka, okay, ni
Hata Teddy ni millennial.
Azi, hapana.
For real. Si alituambia Teddy ni millennial bana.
yeah, Teddy is millennial. Teddy is millennial.
Nakaa tu Gen Z.
Nakumbuka tukiwa esto hizo time manze, bro, mi nimelelewa na estate
Oh, pia wewe mlikuwanga wacha.
Hapa Muthini.
Muthini.
Alikuwa atuambia Muthini.
Ashaituchapia hapo hivyo.
Muulize ama enda uulize hao wote, hata Sheki. Mi nilianza, wacha kuona hizi events
Akipigiwa kelele na DJ Kinyash.
Kinyash, DJ Kinyash.
hizi, acha kuona hizi events zenye nimeanza hapa. Events nilianza nikiwa high school.
So high school ulikuwa unafanyaje?
I did,
Kuwaleta pamoja ile kuleta mbogi.
nilifanya house party
High school ulikuwa unaweka maesfati?
high school. "Daddy, leo mko wapi?" Nasikia Mombasa.
Sha! Huu ni rich kid.
Unajua hapa,
Wadau, wadau, kuje tokeni.
Huu ni rich kid. Huu ni rich kid.
unajua, hapa lazima. Sasa unaita wale mabeshte wako wa esto.
Wasi, ako
Tokeeni.
Na tokeni, tokeni, tokeni.
washatokea. Tupange form 1 2 1 2.
That is where everyone, even mtu yoyote unajua Macha, ukisikia amegrowia Macha, muulize hizo house
Kabisa.
Oh.
party za kitambo za
Za esto zilikuwanga
Alikuwa anajua uendo master.
esto.
zimeweza. Ah, ja, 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 ja.
It was like a meet and greet. Zilikuwa fit yani. Kwanza hiyo time hakuna hizi sijui, oh, mnaona Gilby sijui, oh, na Betel sijui.
Who is who? Back then.
Hiyo time ilikuwa Blue Moon.
Ilikuwa Chrome na Chrome.
Hata Chrome imekuja juzi. Blue Moon akina
Blue Moon nayo ilikuwa wa
Konyagi.
hata Konyagi haikuwa.
Na niliwaambia Kajebel. Hiyo time mlikuwa mnazipata na Kane.
Kane.
Before Kane saa hii develop, saa hii watu wanaikunywa.
KC.
Kitambo kalikuwa kadogo. Kane.
Tunaweka kwa ndoo, tumejaza nini nini, tunaweka matunda, tunaweka
Alafu mnaweka matunda. Inakuwa
Kane mwafa.
juo, tunaweka nini.
kicocktail. God damn.
Jaribu hiyo idea wapi?
God damn. Ushajaribu hiyo ya kunini, ya kudunga nini ya watermelon, alafu mna drip, mnaweka hiyo pombe hapo ndani, ina drip, ina drip, inajaa. Unapata ki watermelon, mkienda kukata hivyo ni maji tu.
Ni already
Already iko na the nini, the
Lakini ni
gonna.
alcohol in it.
pombe imejaa hapo, imeconcentrate. Wewe
Wow.
Yeah.
unakula ki watermelon lakini zinashika kaa nonsense.
Si hatujajaribu hiyo, lakini tumejaribu ya kumix pombe. Like tunaenda tunanunua like Red Label, hizo vitu zote, then tunazimix kwa one.
Vitu zote mnaweka place moja, yeah.
Hiyo hata hiyo upigangi tumbler tatu.
Sherehe master.
Hizo tumbler unapiga, hizo tumbler ukipiga mbili.
Sherehe master.
Ukipiga mbili, msupa anaitisha koni
Sherehe master.
So hiyo kitu sasa ndio by the way imeniokoa pia until date, cause mtu pia akisikia
wapi?
So hivyo ndo ulianzanga kuhost to event.
hivyo ndo hata events sana ndio nikajipata, ai yeah, kumbe hata unaweza at least pia ushikilie grounds ya
There's the potential in you.
Ehe.
macha. Yeah, at least watu wakijua, kuna events za JR, kuna nini, tuende hizo zeu, utapata the faces zenye mmelelewa nayo.
Wanatokea.
That's good.
Eh, kabisa kabisa.
Yeah.
Wewe umetoka mbali. Tunapendanga wasee wanajituma hivyo yani.
Thanks, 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 thanks.
Una mentor wasee wengine ama bado hujapata msee?
Hey, nimementa wengi macha.
Anawamenta kukua marketer.
Already.
Macha. By the way, let me shock you. There's someone called Alfani.
Eh.
I taught him.
Penzi jipya.
Penzi jipya.
Penzi Jipe.
The guy with the scooter.
I remember I was where I was job lastly. He came in the office. Amekuja na zile Sony zinaitagwa aje hizi zile tsui zatoka ka lens kanatoka tu hivi.
So ni lens ile kubwa.
Anaambia JR, mi nataka kujua hii photography nini. Kwanza hiyo time ilikuwa time ya
I'm into it.
Ngoja, tule tu Sony lens tudogo.
Alfred. Yeah, tule tudogo ka hivi tu paparazzi
Kale kana kaka box alafu kanatoka.
Eh, to
tule.
So ni ama
Uto.
paparazzi.
Tikon, Nikon.
Niko tule tudo.
Yeah.
Ilikuwa time ya Alfred, akanionyesha picha amepiga hizi statue mpya zilikuwa zinawekwa.
Hizi zimewekwa.
Nikaona amepiga picha kwanza ikapostiwa hadi na Alfred hiyo time. Ilipostiwa kwa hiyo, Nikaona, papa uko sawa.
Alfred Mutua.
Nikaanza kumuonyesha ma ISO nini, ma oh, mavitu mavitu.
Mavitu mavitu.
Jamaa kumbe angekuja kuiva.
Saa hii amekuwa
Alfani ni amechukua lao.
Alfani ni big up, big up, big up.
Big up, big up Alfani manzi.
You're doing a good job. You're doing a good job.
Eh, penzi jipya.
I'm loving how dedicated na venye yako with work.
Penzi jipya.
anajitumanga.
Akiona ni kazi, hapo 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 utakuwa fit.
Keep on doing that. Na tumaua pale hivyo.
Yeye akiamua ni kazi ni kazi, akiamua ni wasupa ni wasupa.
Mambo ya penzi jipya hizo ni zenyu. Yeye akiamua ni kazi ni kazi.
Wewe unamjua akiwa pande ya kazi. Si tunamjua akiwa hii pande ingine sasa.
Mimi namjua kazi, yeah, mimi namjua kazi.
Zote.
Yeah.
Zote.
Lakini
Penzi jipya is amejituma.
a good example of a creative Machakos, like anajaribu hadi kupush push your stuff ya creative, by the way.
Amejituma.
I've seen
Sana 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 sana.
Also about kina DJ Teddy, so unaona wako na hii crafted sessions zenye wanaweka.
Craft sessions, yeah, he's the one who support.
Wana nani
Even in my events, sana sana zake ni photos zake ndio mi hutumia. He comes in handy a lot.
Nye huwapiga.
Yeah, hiyo kama napiga hata Vibes and Inshallah, the live session was done.
Kabisa. Ndo alirecord.
He's the one who did the recording and everything.
Na ilikuwanga best.
So usione ni mtu anajua what he's doing.
Hivi hivi.
Yeah, because those are the hata there's someone else, nimementor watu wengi, lakini nikianza kwa hesabu,
Hey, unawamenta kukuwa marketer, photographer ama just like an elder?
a photographer, even Elder pia. Okay, sijui ka role model minaweza juu nikisema role model, okay, nikisema role model mtu ataanza kusema, "Hey, JR, wewe uko wa kila mahali, uko events, uko sijui wapi, we ndio uko sijui
Na niko ushaipea mtu advice. Ushaipe. Manze.
Yeah.
mara nakuona sijui
Ushaingia personal coach.
Inafaa kuwa hivi. Jack all many trades, man.
uko kila mahali. Saa wewe tutakuelewa aje? Wewe sijui ni mimi unaweza nisaidia aje?"
So kubali wakuelewe.
Wakubali, eh? That's why unasikiaga tuna hii slogan ya usinikopi utafanya nini?
Unaweza anguka kwanza.
Utasota, bro.
Tasota.
Ukijaribu kujifananisha na mimi utasota.
Yeah.
Tasota.
Yeah.
Tasota.
Wow.
Nice. So kuna ma event una plans zina come up ama?
There's a event I'm planning. It's coming November. Tunarudisha Bongo.
Mbona umeweka mbali hivyo?
October. By the way, nimeona hiyo poster fulani, bongo fulani, old school bongo ilikuwa between DJ Sheki and ilikuwa and Teddy.
Bongo. No. Yeah, and Teddy. Sasa tunataka kufanya edition 2. It was perfect.
Nice. Hiyo iko fiti.
Oh.
Hiyo ilikuwa awesome because I usually love mali Gen Z wamekuwa wengi.
Nilikuwa nimesema niulize kwa nini hamtuletei bongo.
So, hiyo ndo naonaga At least connection hapo ndio iko, yeah.
Oh. Connection iko hapo.
So we'll be doing the Old School Bongo edition 2 coming November, because October it has a lot.
It has a lot.
Iko na a lot, iko na a lot.
Already, already we are.
Iko Kamba Fest ndio hiyo.
Wametufikisha hapa.
Oh, unasikia sijui ma Halloween, sijui manini.
Halloween.
Yeah, ma Halloween.
Halloween party.
By the way, hata kuna Halloween party pia tunafikiria.
Wow.
There's someone tunafikiria naye.
By the pia Halloween party, it would be a good one.
Ameniambia
Halloween nayo itakuwa itabamba. Hiyo mi sioni iki
Halloween si ndio the mask hiyo wana.
Halloween watu watakuwa wamevaa mamask na pia warembo wavae zinaitagwa aje hizi
goggles na tunini
kuna yenye tuna organize. In the meantime of this week utaiona. So, unajua iko 31st towards November.
kabisa.
Oh, Halloween iko 31st.
Glow in the dark.
Iko fit. Ni skill gani unaweza advice nini marketer ama creative? Lazima yani tu akuwe tu na
Well, with a marketer, first of all, accept kwanza creativity hapo lazima ukuwe nayo sana sana sana.
lazima ujue kufikiria.
Marketer.
Lazima ujue tu unaenda tu na venye life inaenda. Usifikirie like umeambiwa ni marketer, fuata vitabu inafanya hivi unapasa kunipatia. No,
Unafaa kuwepa
No.
just go with the movement ya life venye inaenda. Everything that's going on in the world, enda nayo. Na pia with the skills, videography, photography, madesign na pia mdomo. Simuona hata hapa nimeshawa sweet talk mka mdomo.
Mdomo by the way. Bana. Hey, chape chapu wa.
kabisa.
Nikikwambia JR uzia culture hiyo dustbin, ananunua.
Lazima
Au lazima anunue, hana kwake. So lazima anunue. Yeye ana option.
sina kwangu aje ma.
Yeah.
Wow.
It's a nice thing kunaona the way you are doing it ni kaa kumentor wasee wengi. Unataka kuonesha hii space kila mtu anaweza kulia.
Unajua?
By the way, it's a big space yenye anaona mayouth hawaifikiri.
Keki ni kubwa.
Manze hii space ni
Umework na maGen Z, unajua tunaambiwa si manze tuko lazy ama sijui ni nini,
Bana, ati hatuambiliki.
okay.
hatuambiliki.
Let me shock you.
Tunaitaka pesa mingi.
Kuna dem nilifunza for, umeuliza mambo ya kumentor. There's a lady I taught, anaitwa Mary. Nilimfunza for one month mambo ya poster manini na nini. Hey, sahii ndio huyo ameniacha kikazi.
Oh.
Oh, ako mbele ya, oh, I vote ni, oh.
Sasa ako
Amekuacha kikazi.
I vote ni.
kikazi. Naona ameniacha kikazi. Sasa I'm very happy with wherever greener
Kashangaa,
She went.
She is,
pasture, yeah. 'Cause kila kitu anaenda kufanya ni vitu nime.
Ulimfunza.
So that shows
Umemfunza, wow. And you feel proud.
Must be nice, manze.
that's a space yenye kila mtu anafaa afikirie.
Na nasikianga wakisema the cake is big.
Hii yeah, the cake.
Everyone will get a cut.
Yeah.
The cake is big.
The cake is bigger.
Si hiyo cake unafikiria.
The cake is
No, I'm seeing the entertainment cake.
The cake is big. No, no.
No, I'm seeing the entertainment cake.
Hata mimi nasema the other cake.
Oh, mi nasema the entertainment cake.
Yes.
It's
Yes.
Oh, okay.
big. Everyone will get a cut.
See, it's big. Kwani wewe unasema cake gani?
Yeah, it's big, it's big. Yeah.
Najua pia kuna hiyo keki ingine.
Fikiria cake ni moja tu. Hakuna cake ingi. Cake ni jamo, hakuna ingine.
Yeah.
Like ushaifanya an unsuccessful gig. Ushai host kitu ikakosa kuwa like ikakosa.
Bas, gig yenye ushaifanya ikaenda ewala, yani uko like fuck manze.
Hadi unaangalia tu kwa nini unasema tu nikalale.
Sitasema hizo majina za hao watu wenye walikuwa hapo na nini. Kuna event ilikuwa inaitwa Oktoberfest.
Oh, Oktoberfest.
Hadi nilipatana na EBL, wakaniletea hadi ma drafted beer juu watu kwa grounds wameleta shida, wanasema wanataka makombe. Inaitwa makombe ama sasa kwa in this world inaitwa drafted beer.
Atu hizi ni expensive, we need the
Sasa nimewaletea pale jug black, mnawekewa
Black.
hapo
bro, niliambushiwa. Sijui event gani iko golf.
Oh.
Zili happen zote at once.
Type.
Hey, hiyo siku nililia. I was the only person there with the DJ. Na drafted beer yangu.
Na ungu na inzi.
Na hiyo bia ilishaleta drafted.
Na EBL ishaja drafted hapo.
Unajua drafted lazima saa muuze.
So that's the event I've done. Hey, it was not,
Wa. Ulikuwa unaangalia hivi unasikia kuje mi hey, mi sijui naweza fanya nini?
it's
Unakaga hivi unasikia kwenda kupiga ukuta mangumi na
najua by the end of the day mabosi wanataka do.
Wae wanataka pesa.
Mafans pia anataka wajue kuna events zinafanyika. So manze mwenye ako katikati mwenye anaumia ni nani? JR, huyo event organizer. Hakuna mtu atakuja hapa anza kumuuliza, "Ah, JR, hey, manze hiyo event nilisikia iko." Lakini mimi hapo kwa nyuma nitacheka na wewe, lakini nyuma ya backstage hapo I'm crying.
It's bad, oh.
Yeah, kuna event hata ninajifungia kwa room unalia tu.
Yeah, it's that bad.
Ishakuwa.
Yeah.
Ushaita watu wakakosa kutokea we.
Yeah. Well, imagine you've been signed something, umeambiwa nimekusainia hii pesa, nataka irudi.
Mimi sika una na inafaa kurudi.
Utafanyaje mkalcheza huko hapo tu unasema guy, fuck.
Na si expenditure iko like more than 150K ama 200.
Kimeniramba. Kimeniramba.
Yeah.
So hapa hivi mnafaa kuwa very realistic mbaya, very
Na they expect return.
Very realistic, very don't overpromise.
pragmatic. Usi overpromise. Unajua by the way, shida ya marketers nao sinakwanga ku overpromise.
So hata yeye ni host, unafaa, unajua anafaa
Overpromise, that's the only issue.
I'm learning one two things.
akuwe nini.
Yeah.
Unajua pia yeye siku hizi umekuwa host,
By the yeah,
Na
unafaa umuite.
so ingia.
ingeingia kwa game kidogo.
That's why nimekuambia in marketing, follow with what the world is going. Naona kama sahi with the next gig, lazima ni involve those influencers, the hostess, au madem, lazima niseme, nataka huyu mrembo na huyu na huyu na huyu, au wanaume wa
Warembo lazima nayo.
Inakuwaga kuna wenye tu umeita wakuja kushika table, kuna ile mbogi yako.
Ndo wa
Hata mi naweza weka table moja hapo na niseme hiyo
isiguze.
Wekelea.
meza ni mi nimelipa.
Watakuja.
Hao warembo wako hapo.
Wako hapo.
By the end of the day naona bibi yako, hey, warembo wako, hey, nakam, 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 nakam.
Wako.
Wako.
Nipe
Lakini that's a marketing
Nayo pipi ni hivyo.
dakika 5.
strategy. Yeah, dakika 5 na yeye ataita wengine. Atume kwa posta apige hivi, akuja apige video yao, aseme wacha
Tuko huku.
It's all.
tuko huku nakaa.
Alafu wasupa ita wasupa wengine marafiki
Kabisa.
Iko hivyo.
wao.
Usikii inakuwaga hivyo, kuna venye hata si tukienda event utapiga kapicha ama kavida kadogo, unatuma uko wapi,
Yeah, iko hivyo. Yeah. Yeah. Uko wapi
Mko.
tunakam.
hapo tunakam. Yeah, so najua ni it's an event happening like for 12 hours. So between that time lazima
Watu wanakam
Wase watakaa.
watu watakam.
kabisa.
Na mahost waache kutudanganya na wasupa kwa klabu. Atuleta wasupa ndo tukuje.
Hiyo ni strategy.
We see your tactic. Hii
Hiyo ni
Yeah.
tumetumia sana.
strategy. Madem lazima ukuwe na connection na waita, unaambia sasa nyinyi watano ama 10 hivi.
Yeah.
Juu Mamori ukiwaambia kitu, Mamori ukituambia kitu ya kwanza tunakuuliza
Tokeeni we nitawasort.
Yeah.
Kuna madem.
wako, wako.
Wako. Wako.
Tutanunua wako.
Si ati tukuja na
Yeah.
Tunataka tuwapate huko.
wako na wao.
We need a new stock there. So host wanafaa kuwe like, host wanafaa kuwe wako wanajua a lot of ladies.
Si bado iko tu sawa.
Juu ladies
What are you saying bana? JR unajua a lot of ladies.
Ati najua na? Lala?
A lot of ladies.
juu mostly utapata mi siwezi toka tu niende tu for the sake, as in nimeenda lakini for tour nitaboeka. I need those stories there. Na nikiwapata wenye nimepata this time round, next time nikiwapata nitabambika, lakini si sana.
Yeah. Si Sara.
Hiyo siku ingine nikiwapata watakuwa washa ni bored, nitakuwa naona like nini. So we need new stock after new stock after new stock.
Hey, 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 usiwaite stock, usiwaite stock.
Hii inaenda aje? We need new,
Hadi wageni wangu unaita stock.
Umeita wasichana stock. Shaita stock. Huyu jamani nini shida?
we need like as in, iende ikiong like
Chenye
Yeah, nakuelewa.
nini.
unatumia wachana nayo.
That's why ndo nakwambia.
Hiyo ndo jina watu wanatumia huko. Mimi
That's why unaona,
Stock.
najua mi
that's why ndo nakwambia I usually change the names of the events and everything. Unaona R&B, we uta expect wenye wanakuja bongo wako kwa R&B. Caribbean uta expect wanakuja.
Oh, wako nini?
So it's different. So kuna ndio maana unataka upate different kind of ambience and everything.
Mshawaita ambience. Sawa.
Si wao, ni the place, ni the people within.
Jamaa manze ako na bad bad.
Mimi najua naongea kwa sauti ya ground. Sauti ya
Sauti
No, sawa,
ground.
ya ground.
naelewa.
We ndio sabato sasa.
Mi ndo Sabato naye ni mbaya.
Si sauti ya ground sasa, wewe ndio unachukua hiyo sauti ya ground
Sauti ya ground.
Yeah.
yake. So umesacrifice what to get where you are, because I know there must be a lot of sacrifice as a man, na pia in whatever you were doing before, doing marketing.
First of all, in marketing and events, hey, kubali kwanza hapo sacrifice yenye utafanya ni kama umeoa. Yeah. 'Cause hapo there's a lot. Unaona kuna venye amewaita, ni
Stock ni mingi.
By the way, unajua lazima saa hii nini na ile
wengi. Yeah.
Unataka kusample kila wiki, unaona mwingine ameiva kuliko mwenye
ingine, you know, and you have a nini no, back home.
Yeah, sometimes you can go away for like 2 weeks to 3, umeenda zile mabe.
uliona.
Unaona kuna ma sacrifice. Unasema, I'm doing this for the money. Yeah, bora tu ajue. Yeah.
Are you sure kunanga temptations?
Kupotelea bibi ni sacrifice ama inakuanga just another good thing to men?
No, that's a sacrifice. It depends without venye anaikuichukulia.
It's a sacrifice. Unajua kuna watu hatupendi kukaa na bibi kwa nyumba.
Naelewa.
Any moment you get off kutembea, hata usikie tunaenda Uganda kesho.
Twende.
We on.
Unakimbia unasema hata nishapack tupatane.
Tuko tuende.
Twende twendete.
Yeah, there is a lot of sacrifices.
Tembea kutembea.
Alafu pia hautabamba kila mtu.
Ehe, that's a
Kabisa. Hiyo nao
Hautabamba kila.
big one.
Kuna mtu utakaa hivi anakwambia hivi, lakini huko una smile.
ni ukweli. In human nature huwezi bamba kila mtu.
Iko sawa, that's a good idea.
Hiyo iko on.
Lakini hakuna kitu ina make sense hapo.
Ndani. Ni wewe tu unaongea hapo.
Na hapo kwa ukiambia mtu that's a good idea na uko like, wa ikiwork hiyo.
So
Mazee ni kama kila
those are the challenges bana, eh?
Haiko sawa, tutatokea.
Iko sawa, tutatokea,
Iko on.
Wapi?
iko on.
Siku ni gani? Tutatokea.
Hakuna shelter naku.
There's a lot that happens within that. Hata hiyo ground chain, ni ngumu.
That ground yenyewe.
Hata with the hii kusacrifice kukunywa with everything, lifestyle yako. We unafurahisha watu lifestyle, ndo unawapatia watu hiyo lifestyle.
Lifestyle.
But wewe by the end of the day, unaona mimi lazima nikae na wewe ndo ukunywe.
No, oh my.
You see?
No.
Cultures, mi nikae na wewe hapa nakwambia, hey, siushike,
Shika kakota, shika bana, shika
Shika.
siushike.
mzinga bana.
Lakini mi niko pale kuwapigia mastori, kufanya nini ndio mi niongeze sales and everything.
Kwa uonge.
Those are the sacrifices I make.
Wow. So ukiweka event, we unakunywa ngama like hiyo siku hufai kukunywa ama unaonja tu like?
With my events, sijui kama umai notice mkaches, unaonaga nikuwa na cup, na party cup. Nakwaga tu na party cup, but iko na juice. But nitakuja kwa meza mali mumekaa, ni make sure mmebuy mzinga ingine.
Nakwanga juice kweli.
Kuongea tu na nyinyi. Nawapigisha story nini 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 nini.
Kutuongelesha.
Nikiona mshaweka hiyo mzinga, nitawaambia, kidogo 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 na
Kabisa, acha nipige ninakaa
Nakaa.
kam ushaingia meza ingine. Ushaingia meza ingine.
kuwapigia debe nao
Kuwapigia debe
Yenyewe ni
wanunue.
tu. It's just a strategy, because by the end
strategy.
Kumbe you have to know
of the day
Strategy.
a lot.
we need, yeah, there's a lot.
Wa.
Kwa sababu huwezi niambia tu unakaa pale ka event organizer lazima ukuwe na macho strict, sijui unaangalia watu umefanya nini, umefanya.
Unakaa tu.
No, kaa na watu, get involved with them.
Yes, we hujabuy mzinga, toka.
Juu kesho watasema, ai, JR hiyo place yake, eh? Kuna vibe, kuna hiyo kuinteract, kufanya nini.
Kuna nini? Alafu kuna design alitupeleka mbaya, turudi hapo sasa. Unaona kuwapeleka si
Bana jo.
You see?
fiti.
Bana jo.
Na pia unataka kujua pia mashida. Ai, JR, mazee nataka hapo ufanye hivi na hivi next event. JR, hizo ndio hizo unisaidia.
Kwanza kila saa, I mean, actually whenever you are doing something na imeanza kutokea kwa public sana, wewe lazima uko unakorektiwa kila saa.
Kila saa lazima
Lazima
Unaambiwa fanya hivi hapa, mbona unafanya hivi?
unaambiwa, mbona unafanya hapo? Mbona huja fanya hivi pala? Sasa hizo vitu zote mimi hupata.
Una try ku
But that moment nitakwambia yes, that's a good idea.
idea.
idea hata ita work.
Lakini mimi naenda na nini? Mimi naenda na budget yangu. Mimi naenda angalia mfuko yangu venye iko.
Naona mnakuanga msha hatuja budget already. Mnakuwa mshapanga hii kitu.
Hata mkiwaambia nini, hiyo iko sawa, hiyo iko sawa.
Unaenda tu na budget yako.
Hiyo iko tu sawa.
Events, there's a lot, there is a lot, there is a
You see
There's a lot
lot.
there's a lot of kuna vitu mingi zina happen na hatujuangi.
wallahi, there's a lot.
Yeah.
Si tunataka tu tukuje, tusikie tuko on, vibe ijipe, ya tulewe tutoke.
Yeah. Yeah. Na mtoke. Yeah.
Bana.
Si hatutaki kujua hizo vitu zingine na sana mambo mingi inafanyika huko sasa.
Yeah.
One marketing myth unataka kumaliza saa hizi.
One marketing?
Myth. Kitu wasee anasemanga about marketing, unaonanga hii ni upuuzi tu. It's just a myth.
Kama gani sasa?
Maybe wanasemanga ni rahisi. Ama si ni
Kwa kurahisi na
Thank you.
pass.
Like there's a time naweza kuja job, my other staff.
Ni
See the other staff they are doing
Yeah.
hard
handi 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 handi
Hard work, hard labor.
work and everything. So wako ile ya, hey JR, hey, si wewe unakwaga hey, uko freestyle.
Kazi yako ni
Kazi yako ni kukaa tu kupost.
Hey JR, wewe ni kukaa tu kupost kufanya nini?
na kupost.
Hey, let me tell you, in marketing there is a lot. Kwanza ukikaa chini hivi nikupatie hiyo kichwa yangu, nikupatie hivi ufikirie tu siku moja tu hivi, there is a lot. JR ndio huyo anapanga roadshow. Si niko hiyo Kamba Festival, ndio huyo ni Stano wako roadshow. The same Stano ndo anapanga mambo ya portfolio. The same Stano sijui Booker's Dinner inakam. The same Stano social media ikwe on.
Iko on.
The same Stano mbona offers haziko on.
Tukuwa updated.
The same Stano
Yaani mambo ni mengi kianani.
events mbona events ziko.
Hakuna events.
The same Stano online, hizi magazeti, radio, mbona tujisikii? Same Stano signage sioni kwa barabara, sioni.
Hatuioni, tunafaa tuione.
So it's that deep.
Hey, marketing
It's a lot.
Thank you.
is a lot.
Sasa umeona.
It's a lot. It takes a lot.
Hata sijaifikiria inakuanga a lot but
Sasa ndio umeanza kuiona in that
Yeah.
sasa ndo nimeanza kuiona in
perspective.
Haya, Stano menu ikikam, introduce the menu, take photos of the menu, showcase the new menu to the clients.
that nini.
We need a new menu
We
Thank you.
again and a colorful one.
need a new one.
Si kitu unatotea plain.
Hii tumeiona sana.
Ndio maana watu wanadhani JR ametulia na anapita tu amecheka na wewe, lakini back huko kwa ofisi ana click tu akigonganisha mouse.
It's mind yenyu ni
Ati mbona ingia?
It is not working hivi.
Mbona ingia?
yenyu mkifanya hard labor, mi nafanya mind labor.
Hey,
Mjua akili yangu imechoka kama mikono yenu.
it's a lot.
I'm thinking a lot.
Si saa yeye anafanya kitu ile yenye inakaa rahisi kwa macho yako.
Yes.
Ukifikiria tu
Lakini saa
Lakini we nikikukalisha hapo,
unasema, lakini umpee tu siku moja manage hizo mavitu zote.
kuimplement kwanza the idea then implementing the idea.
ushaogopa.
The idea.
Oh my, it's work.
Hapo ndio kizungumkuti.
Yeah.
It's work.
Kizungumkuti inaingililianga hapo.
Kwanza ukianza kuwork na ma cameramani, ma editors, photographer.
Hata usinikumbushe, sawa tu. Unaita kameramani alafu na
Kameramani, kameramani.
ni sawa tu, acha nisiseme hiyo experience, lakini ni sawa.
Ushaifanyiwa.
Hata unajua mi nimework na wao, wakitaka kukuworkia watatoa kazi mzuri.
Yeah.
Wakiamua ni tunakufanyia kazi mzuri, wataitoa.
Ni kama venye, hebu imagine you going to a harusi ama mazishi. Harusi betri. Unaona, tuseme nimeona hakuna moja imezima betri.
Ah, ni sahi tu.
So betri kuna ile time wanaanza kuvishwa pete, ndio unaona betri na imecut.
Inatolewa.
Ah.
Ikicut, ukirudisha unadhani wewe ulifinya record
Kumbe washa.
Hakuna shit.
juu ya kenye inaendelea, si uko na hiyo pressure, umemiss hiyo moment, hautaambia warudie.
Na ni moment haiwezi rudiwa kwanza.
Haiwezi.
Na mtu amechimbwa chini anaenda kuzikwa, hiyo moment hauna.
Tutatumia AI.
JR
AI.
juzi alikuwa wapi? Alikuwa na fire drill. Wewe umebook mtu hiyo saa kuwa by saa 4. Fire drill umelipa nani? Tumelipa ambulance, tumelipa fire extinguisher, tumeimba nani?
Kila kitu wa
Kila kitu, everyone is there. Wewe unaona mteja wa nambari uliopiga ji, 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 ji.
cameraman.
Na kwanza ni kuongezea juu ni 9:40, some minutes to 10, 20 minutes to Rio 10.
Ah, it's 20. Wow.
Huko ile umepiga masimu, unapiga umechanganikiwa.
Kameramani ana fail.
Alafu all the hard things zote ushazileta into order.
Yeah.
Umebakisha tu huyu mtu mmoja tu.
And sasa ndio nilikwambia ya worst also on top of that photo, JR ana record na simu, si ndio? Hiyo simu umeiona zile inasemaga stopped unexpectedly.
Unexpectedly.
Wewe uangalie, unasikia siren, gari imekuja nini, so wewe kamera ili stop unexpectedly.
Said, oh, kumbe isha stop.
Huko tu hapo unaona hadi unaonyeshwa kwa CCTV.
Unapitisha tu.
Yeah, cheki venye ulikuwa umework hard manze, hiyo venye ulikuwa unakimbizana na hizo truck.
Yo, yo. Oh. Alafu
Unaangalia
Hauna footage.
sufficient.
insufficient na photographer hauna hata photographer.
Wa.
So inabidi ukae chini uangalie CCTV, uangalie wenye wakwaga hapo grounds, uangalie nani alikuwa anachukua na masimu wakutumie.
Ehe. Who is who?
Waanze kukutumia.
Yeah. Vitu inakuwaga hectic.
Ngori. Mambo ni ngori. Sherehe complete kwako inakuangaje? Sherehe yani sasa ni hii ni sherehe.
Sherehe complete with the events ama
Sherehe tu yako complete unaweza sema hiyo nilipiga sherehe.
mi sherehe mali. First of all.
Ulianzia sherehe wapi? Sherehe master, ulianzia sherehe.
Oh, unasema zenye mi naenda. Oh, okay. I'm different. Mimi ni wa kila mahali. Mi bora tu kuna vibe.
Bora kuna vibe. Niko ndani.
Mi niko. Hata uni
Account me in.
Though hii kijana ni ya sherehe sana hiki.
hii bora tu kuna I'm very in cause mimi I usually siendagi hata si hiyo sherehe naenda. I usually go to learn. Naangalia tu. So sherehe complete mali. Kwanza nione shores ni wengi.
Wow.
God damn, shorty.
Pombe naona tu watu wamebuy.
80%. Wanabuy kubuy.
Kwa wingi.
Ambience lights huko juu iko, mambo ya smoke machines man.
Oh.
Haya, the DJ pale top notch.
Top notch, top top.
Pale anasikia
Iko taa.
MC pia top top.
ngoma inaingia hadi kwa parking, gari ziko
Ziko on.
Hakuna mahali tunabishana yani.
hakuna mahali mnabishana nini nini. Now that's kind of by the way, macha, by the way, kuna wanafaa fikirie kitu kaa hiyo.
I love the sound itself.
Hey, macha wanafaa club.
Yani imeweza tu yani ukifiga hiyo tu kitu ukiweka kwa pictorial hivi.
Yani with everything pictorial nini nini, unasikia umeingia the place.
Mambo iko tu shwari.
Ni venye pesa inakataa kukuja, otherwise I'm planning something like that.
Umeingia. Kamkoba. Kaze bag.
Yes. Na plan kuleta Habanos Machakos.
Yes.
So like yeah, give me time, yeah, give me time.
Hey. Naona sasa hiyo vibe ya huko Bring it to Machakos.
Ni venye pesa kidogo ina, lakini inakuja. Pani nitaipata. Pani nitaipata hivi. Lazima Machakos kwake.
Yeah.
Lakini Machakos saa hii it's one of the like ni ile town ina upcoming mbaya sana.
By the way, it's growing a lot.
It's a lot.
Niliona nilikuwa nasoma nini, ilikuwanga vlog ya msee fulani alikuwa anaonyesha how Machakos should actually have developed kitambo because it's in the katikati ya development zote za Kenya, ndio iko katikati ya port na nini mainland, unaona
Yeah, ina grow. Yeah, with the zote, yeah. Yeah.
Katikati ya port na mainland.
Kambaland. Manze unapata kama Techno what ile city, Techno City bado iko Macha.
Yeah.
Konza Petropolis.
Vitu mingi mingi, major rivers pia ulikuwa unasema hakuna rivers.
But ina grow, it will reach there.
Alafu inakuanga faster to town. Unajua town to Machakos like it's 1 hour, ikina sana 1 hour 10 minutes.
Yeah.
It's closest.
Unaingia it's growth inafaa kuwa hata isha,
Hapa hata unaweza kuja tupige sherehe hadi saa 8 usiku na urudi
Na urudi.
alafu uende
Yeah.
town, mambo nomo.
urudi kwako na itakuwa tu simple, hautasikia kama.
Lakini sasa sijui nini tunakuwa tumengoja hii town. Tuko tu stagnant
Yeah.
Asa si uanzishe hiyo, si umeambiwa uanzishe hiyo.
growth, tuko hapo. Tuko hapo tu.
Anzisha, tafuta, si umeniambia unatafuta hiyo pesa.
Natafuta ganji. Natafuta mumama in case kuna mama ene hapo ana I'm here.
Wanasemaga yes, anaitwa PV pale hivyo ashajitetea kabisa tu.
Yes.
Papa, you have to work hard.
You have to work hard bwana, si hivyo anaku rahisi anaku hautakuwa Patelo na di
Wale njia lazima I work hard. Lakini we need a lot of investors in Machakos. Tukipata investors,
manze jo.
Really need, yeah.
Tukipata a lot of town itakuwa fiti. Hata tunaweza kuwa capital.
By the way, wanasemanga what a woman can do a man, I mean what a man can do a woman can
Tulia city. Man can do a woman.
Can do better.
do better. We unapiga hesabu chenye unafanya hivyo, a woman can do better than you.
Ai, kweli.
I think inakuwa kitu ya kujiweka juu tu. Wanakuanga wanataka tu kujiweka juu juu.
Kweli.
Bana jo mafeminine energy. Kwanza juzi tulikuwa na mwingine kwa pod manze, wa kumewaka moto huko.
Alileta shida.
Jo ati hataki kutupikia.
Oh, by the way, unapikanga kwako by the way. Juu this is good.
Ebu yes.
Wewe unapikanga kwako. Ama ni si vya Mberongo.
Sijui last nilipika ni lini.
Si unaona.
Bas.
Si unaona. Even in 8 years hajawahi pika.
Si unaona tu. Akumbuki the last time alipika.
Alipika.
And kitchen is out of bounds.
Hey.
Niliambiwa hivyo.
Si unaona.
Thank you.
I was told kitchen.
Ladies,
Ladies, sijui ladies
I was told kitchen
ladies.
wanatakaje.
is out of bounds.
Out of bound.
Yeah. Hata mambo ya sijui oh nini inafaa ipikwe, wewe hufai kudecide.
Zi au acha apige chenye anataka.
No. We toa pesa,
Yes.
Provide money.
We provide the
nitagoba.
Thank
You come eat.
money and the yeah and come.
this is the way, this is the way, this is the way to do it manze.
This is the way to yeah. Hii mambo ingine, okay, sawa.
Siku hizi wako na mambo ingine.
Hii mambo ingine
Mingi wanasema ati wakitoka kazini na wamechoka na afai kupika, we pia unaweza pika hiyo siku.
Hafai kupika. Ati in case asikie yeye hayuko njaa na uko njaa, ati wewe ndio unafaa uende upike sasa. Yeye hayuko njaa. Unajua kuna ile time unasikianga wewe uko njaa. So yeye ametoka kazi, labda alikula lunch so ako fiti bado. So juu yeye hayuko njaa hatapika, lakini wewe uko njaa. Ati so juu uko enda ukapike.
Unajua, okay, I think ni generations venye ziko. I swear. I think ni generation venye ziko. Najua hii generation hii ya Gen Z imelelewa na Alejandro nini nini.
Bas.
Ayo, watu wa
O Paloma,
Tupina colada hapa na tu Long Island.
so yeye ana expect ile siku JR amefika kijani, amefunga ki whatever kwa hapo ana mi nitatangalia lab coat ama gazeti itasomwa na nani?
Kiapro na tumeingia kitchen. Unaona? Ati
News itaangaliwa na nani?
ushaanza kutafuta paprika.
Homework ya watoto itafanywa na nani? Hii utafikiria pesa ya saa ngapi?
Hawezi fikiria pesa.
Vitu kaa hizo, but
Vitu that's their roles. PV, kindly talk to them.
it's their role.
Tell them.
Mi hata nakosa kitu kingine, ashaongea kila kitu. It's evidence.
Kuna birds.
But kuna hizo siku za special occasions and everything.
Yes.
Oh, like
Barbecue, manini, manyama choma.
Yeah, exactly.
ehe.
Mbuzi we ukichinja umeona mwanamke ako hapa na
Hapana.
Hapana. Nayo ikifika hapo kuchinja
Zi. Mi nampelekea
si unaona?
nitachinja like that's a no.
You see, there's a lot there.
nikishakatakata na kama ni barbecue napika.
Lakini wao hawataki kuamini, like hawataki that.
Hawasikii.
Najua kwanza hii italeta viboko.
Ina
Tuliwaambia wapike ama wapike, warudishe the jiko.
hii wiki tumepigana hiyo vita tumepigana kutoka Friday. Hawataki tumejaribu.
Hawasikii.
That's why I'm saying it depends with the generation.
Hey, generation.
Generation yenye iko.
Nakwambia if every girl thinks the way those girls think, kianani we are boiled, not even cooked, we are boiled.
With the generation.
Stock ya sahii imeiva sana.
Wow.
Hey, imeiva ama imeharibika juu inafaa.
Yeah.
Wameharibika, wanafikiria like
That's why hata ukiwa na kampuni, there is a way wewe uta handle, kuna venye uta handle Gen Z na millennial. Gen Z kuna kitu utamwambia kuangalie tu.
by the way.
Huyo huwezi mwambia kitu.
Hawezi mshow,
Hawezi mshow.
Na kuna kitu utaniambia
hawezi mshow.
Millennials ni wale walizoea shule wakiambiwa tu go,
go, anasonga.
anasonga. So these are totally, that's what I'm saying, ni generation different.
Hafai kuuliza why, naenda wapi? Mi kuna kitu kiniambia na kuachia kazi yako. I'm out. Si kwanza hatuogopi kukua unemployed. Unajua millennials walikuwa wanaogopa kukua unemployed.
Yeah.
Si tunaishi huku watu wako unemployed. As in, yetu ishakuwa like it's a norm. So si hatuogopi.
Yeah.
So ukiniekea environment inafanya like nakaa niko I'm becoming like mnaitwa aje?
Yeah.
Unanifinyilia. Slave, like nakuwa slave kwako.
Slave. Yeah.
Oh, design niko unakaziwa yani.
Ah, I'm not there. Ah, si uko hapo. Let's work.
Kaziwa. Kwanza unasema nini na PV? Ah.
Hivyo.
Aliendanga nini? Zinaitangwa aje?
Atacho.
Attachment.
Yeah.
Na akakosana na mkubwa hajaimaliza hiyo na ni attachment hiyo.
You see? Sasa si ndo nakwambia. Uniambie kama hawa ndio wale wakie sasa dem ataactaje kaye ana act hivyo.
Ai. Hebu imagine dem ataact aje.
By the way, hata angefika hapo nilifika.
Yeah. Sasa
Lakini mi I believe venye hawa wasichana wanasemanga ati what a man can do a woman can do better. Ni porojo.
Unless ni kupika.
Porojo mtu wangu. Kuna vitu mi hufanya hivi na natumia manjia zingine na unapata yani vitu venye umepanga hivi uko sure hakuna msichana anaweza panga hivyo.
Unless Mi kuna design napiganga mushene naona mademo anaweza nishinda hapa.
Mushene hiyo na mushene tutawaachia.
Si hapo labda hapo ndipo walikuwa wanamaanisha wakisema we can do.
Mushene tutawaachia hiyo.
Mtawachia.
Hiyo tutawaachia.
Yeah.
Manze, anything you want to say before we wind up?
Huh. Hey, thanks a lot.
Before hata useme hivyo, ni nini unaweza taka kunini una regret, one thing you regret ama unaonaga I would have done this, it would have been like this. Do you have that moment?
I regret. I don't have a regret.
So bado maisha yako iko tu sawa kabisa.
Maisha yangu iko sawa. I don't have any regret.
Mna regret nini kwanza? What are you regretting? Mi sipokuwa mtutulia naye nikakosa kuguza, that's my regret. And it's still my regret today.
Sawa.
Lakini sina zingine za life.
Ngori. Ngori.
I don't have a regret.
Just lessons, eh?
Just lessons ndio ni grow.
Kabisa. Nilikuwa nataka ujibu hivyo sasa.
Yeah, ni kugrow, ni kugrow.
And by the way, lessons are what make a person.
Yeah, that's how you can grow. What I can say, man, thanks a lot for coming in.
Kabisa.
I'm very happy for you guys coming in here at Gelian Hotel.
We are coming in.
Pipi toka hapa.
Maybe I'm making my final remarks, maze.
Who said that? Who said that?
Why are you? I'm making my final remarks.
Hata mimi nashangaa nani ameongea hiyo.
It's ngori.
So yeah, to the clients also, to all the fans who are also now my new clients. Yeah, you should come on to Gelian Hotel. We offer accommodation, we offer restaurant, there's drinks, there's swimming pool, there's gym, anything you want to make you,
Kila kitu
Pia
kila kitu, kila
unatakeko.
wale wase watu kuikia haraka kuna lift huku.
kitu. Yeah.
Kwa rift kuna chatukuiki.
Yeah. Tuko kati. By the way, we are also the tallest building in Machakos. We have the view of all the Machakos and the inaitagwa panoramic
Bana jo. Sijui kaa kuna kamera moja inaweza chukua view yani tu.
Oh, the
view.
Manze.
Yeah, panoramic view of Machakos.
panoramic view. Watu waache kupeleka wasichana huko kwa milima.
Yeah.
Pali watasijui vitu wakama.
So thanks a lot. Welcome to Gelian Hotel. It's your guy here, Stanley Kivuva, JR.
We got you manze. We got you manze. We got you.
Acha nisahau kuambia Stanley ni zile majina za kitambo.
JR. Yeah, Stanley.
Sasa huwezi sikia mtu anaitwa Stanley.
Stano.
Ah, hizo ni zile za
Jo. Ushaisikia babu anaitwa Stano?
As in, hao wase wa kitambo kuna ma Stanley wengi, Stano, Stanley wako.
wako.
Lakini saa hii
Lakini ushaisikia moja anaitwa Stano mahali?
Saa hii ni
I think wanafikanga 70.
Hata 70 ni mingi.
Nasema hakuna
Sijaisikia. Angu ngori.
Yeah.
uka Stano.
Nini hiyo?
Hakuna kuka Stanley pahali.
Ah, mi sijasikia.
See, my grandfather is called Stanley.
Anaitwa Stano.
Yeah, nikachukulia.
Ako hai bado?
Yeah, kwa hai. Yeah.
Hiyo ni majina ya wase wa kitambo.
Kabisa.
Yeah.
Si unaona sasa ulichukua jina ya msee wa kitambo, lakini
Ndio tunaiendelesha hiyo lineage.
ndio unaenda generational.
Yeah.
Kabisa kabisa. It's been nice having you on the set, manze. Fivi, kuna kitu nataka kuongezea?
Thank you, thank you.
Ah, mi sina kitu ya kuongezea
Yeah.
Kabisa.
unless niambie comrade warudi kulikukuja. It's not hapa kuko expensive that much. It's something you can accommodate.
Hakuwa it's not expensive.
Si unacheki tushaambiwa huku manze, tutatokea huku, tunashutia huku venye tunadai, unaona?
Yeah.
Wasi wanafaa wajaribu. Si ukaa tu.
Tunakuja tunakula kula mavitu huku. Unaona venye tunasaviwa vizuri huku manze.
By the way, hapa ni hidden gem by the way.
Ki 5 star aka ni ka hidden gem fulani. Ni ile, yani hidden gem ile kubwa, yani.
Yeah, the rooftop.
You see my sense manze, ni
I see.
Yeah.
Oh.
kabisa kabisa.
Thank you, thank you, thank you.
Till next time manze, stay wise, stay wild, stay stoic. Top shotter.
Cheers.